Nakumbuka kitu ambacho kilikwenda mpaka kikanikera, yani nikapoteza ladha ya ufundi. Siku moja naenda kununua mbao, nikakutana matapeli, mshikaji wangu, rafiki yangu. Akapiga ile 20,000, 20,000, alafu mkokoteni kipindi kile tunatumia mkokoteni ile pale, alafu bwana, ile mkokoteni kidogo nao upitie. Sasa baada ya kweli nikachukia sana, lakini nilichoshukuru kitu kimoja, ile pesa ilikuwa kwangu mimi. Nilikuwa mnyonge sana ndugu yangu. 20,000 miaka ni nyingi najua.
Nyingi.
Nakumbuka kipindi kile ndo toka toka zile wekundu wa Msimbazi mpya. Kwa ukiwa nazo 20,000 ni pesa nyingi sana, kwenda kununua mbao keko hiyo. Kutoka katikati mtu mmoja akavaa overall nini. Mimi fundi tu wenzetu nataka nikodi mtoto lori, nakupa 40,000, sio niko 40,000, 20,000, 20,000. So hawa wamenuna hao. Hawa hata watu wajeshi wengi, askari wengi wa Swaziland kwa hela hawataki, wanamogopa mfalme wao.
Swaziland ndo hivyo yani.
Wanasema mfalme anatuangalia atuona, mfalme Mswati. Amenuna ametulia. Where is document? Where is document?
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV. Kipindi ni Travela Boda to Boda, lile pindi ambalo linakukutanisha na wanaharakati, watafutaji na wale wote ambao wameacha mataifa yao na wameenda ugaibuni kutafuta, au sio bwana? Nikisema ugaibuni namaanisha kwamba mtu ametoka zake nyumbani Tanzania, ameenda zake Ulaya, ameenda zake South Africa, ameenda zake Botswana na mataifa mengine mengi, au sio bwana? Naye kuendeshea kipindi hichi naitwa EmzonaClassic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita Kazi Kazi. Leo bwana niko na baharia, au sio bwana? Baharia wale mabaharia ambao walitoka nyumbani kitambo fulani yani, au sio bwana? Kitambo ndichi sana, na wameweza kupitia changamoto nyingi sana huko kiwanjani na mpaka sasa wamerudi nyumbani kuja kuona jinsi gani inavyokuwa, au sio bwana? Niko na ndugu yangu hapa. Bwana brother, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Bwana mia mia, naona ndugu yangu umewaka kinyamwezi, au sio bwana?
Sana ndo zetu, si ndo zetu.
Hauna mangeungeu wala nini yani baharia msafi yani.
Si ndo zetu bwana, ndo zetu bwana. Ndio watu wa kuzingatia, afu tumenyoka hiyo.
Nakubali, nakubali.
Ya, tumenyoka, tumenyoka.
Sawa sawa. Labda mimi nianze kwa majina na AKA unaitwa nani?
Ami jina langu la kwenye passport yangu kusafiria ni Sefu Mohamed Banda. Lakini watu wengi wanapenda kuniita ni Mr. Banda. Banda, Banda, Banda ndio maarufu sana ambalo watu wengi mabaharia wenzangu wote wanajua kwa Mr.
Au sio?
Banda yani.
Banda hii mkoa gani?
Mimi ni mwenyeji wa kusini, ni mzaliwa mkoani Mtwara, ni Makonde mimi, lakini nimeingia kwa Dar es Salaam miaka mingi sana, miaka mingi sana baada tu kumaliza shule ya msingi.
Big up sana.
Nakumbuka kipindi kile nilikuwa naandika ile kwenye ukuta ile LY, LY, LY last year ile.
LY hiyo. Last year.
Yes, yeah.
Ah, bwana.
Miaka hiyo unafanya kwanza mtihani alafu unafanya mahafali. Sasa mambo yamebadilika. Sasa hivi kwanza unafanya kwanza mahafali alafu mtihani, kwa sababu otherwise hapo napigwa ngumi jiwe mwalimu inakuwa hali mbaya.
Mahafali hapo unasubiria mtihani.
Kwa sasa kipindi hicho ambacho nidhamu imetulia 93 kama sikosei.
93 hiyo.
Nakumbuka nafanya mtihani wangu wa kwanza shule ya msingi Magomeni Mtwara. Shout out sana walimu wangu nawakumbuka. Mwalimu mkuu alikuwa mwalimu mmoja anaitwa Faustin Milanzi.
Au sio?
Sio yuko wapi lakini shout out sana.
Shout out kwake.
Naona kwa hiyo 93 namaliza, maliza tujakaa sana. Nachukua ndinga pale na kuja Dar es Salaam mjini sasa kutafuta maisha. Ndio kipindi kile kufikia saa 7 tena kusoma somo kulikuwa kwa ngumu sana.
Nakubali.
Nakumbuka kipindi kile sekondari zilikuwa chache. Kwa hiyo kupasi ilikuwa ngumu sana kwa sababu anachukua tu marks ya juu. Nafikiri kwa 75. Tofauti na sasa hivi mpaka 50, chini ya 50 tunaenda. Kwa hiyo kupata 75 ili upasi kwa ngumu kwa wengi sana kipindi kile sio si hatukusoma kwa sababu sekondari zilikuwa chache sana. Kwa hiyo nafikiri baada ya kumaliza tu sikuwa na muda wa kupoteza, nikaingia kutafuta mishemishe ya maisha Dar es Salaam mjini hapa.
Ilikuwa chache. Sio mchezo yani. Bana, huyu ni baharia ambaye ametoka kipindi hicho yani darasa la 7 max 75, au sio bwana? Sasa hivi yani mchekea mchekea yani. Mimi nataka nikuulize tu swali la kizushi.
Yeah man.
Ushai kukutana labda hata siku moja na mwalimu yoyote yani kati ya walimu wako waliokufundisha?
Asa ni kitu ambacho nakitafuta sana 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 sana. Sijapata bahati hiyo, lakini nafikiri hapana, sijakata tamaa. Nahitaji sana, sio walimu tu, hata wenzangu ambao nimesoma nao, I say ni miaka mingi sana.
Nyingi yeah.
Kwa hiyo nitafunga safari, nitaenda kuwatafuta, ikiwapata nitafurahi sana, nitafurahi sana kwa sababu unajikumbusha memory mbali sana huko nyuma najua.
Tafurahi sana.
Yes, ya, kwa hiyo bado bana, lakini nahitaji kufanya hivyo.
Sawa. Sawa sawa. Bwana, karibu Bongo, na sisi pia tumekutana, umeona bwana, mimi msafiri na nimesikia na wewe msafiri, nimepewa namba zako mbali sana kwa jamaa yangu Saidi kutoka Cape Town, akaniambia bwana mcheki mchizi yani, mchizi huyu yani ana matambara ya kutosha yani.
Ndio, ndio. Ndio. Shout out sana Saidi mwanetu. Yes, yeah, jembe langu. Jembe langu Side. Saidi mwanangu sana, mwanangu sana.
Sawa sawa.
Tuko raha, tumeishi fresh, tumeishi vizuri. Unajua ukiishi kwa discipline na nidhamu kwa watu mbalimbali, unakuwa una baya, una baya. Tofauti na watoto wa siku hizi hao wanaenda rufu mpaka kwa kweli Saidi ni mwanangu sana.
Hauna baya.
Kwa hiyo kama amekuamini mpaka amepata namba, nafikiri anajua ni kitu gani ambacho anakupatia kitu sahihi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, big up sana. Sasa mimi nataka tu nijue umeingia miaka hiyo ya 98 au sio bwana?
Wengine tulikuwa ndo kwanza ndo tunaanza shule sijui 93.
93, 93, 94.
93, mimi 95 ndo nimeanza kitu kama hicho darasa la kwanza sijui kividudu. Umeona sio kesi. Mimi nataka sasa nijue tu kwa upande wako sasa ilikuwaje pale Dar es Salaam, ilikuwaje mpaka ukaona da mimi nataka niondoke South Africa? Yaani kitu gani kilikuinspire wewe ukasema mimi nataka nitoke?
Ni kweli. Nafikiri mwaka 93, 94 baada ya kumaliza shule yangu ya msingi, shout sana dada yangu ndo mlezi wetu. Twende bwana, hapa kuna mpango. Akanichukua kipindi kile kulikuwa na meli moja, watu mtu anaikumbuka, inaitwa Kasa, hii meli ya jeshi ilikuwa ile pale.
Kwa hiyo yani mlitoka na sister yani?
Sisi wangu ndo kanileta mji hapa.
Aha.
Twende. Na hapa Dar es Salaam kulikuwa na brother wangu, brother Salum Ribanda, short sana.
Ndio.
Karudi po kijijini na anapambana hapo. Twende kwa kakako, kwa kaka hapa bwana, hapa na mpango tusheme wenzetu. Tukaenda hapa nakumbuka tukakata tiketi, kuna meli moja ya jeshi kipindi hicho. Safari ilikuwa mgumu sana wa magari miaka hiyo. Kwa hiyo kuna meli moja ya jeshi, meli kama mbili ya Canadian nini, lakini moja ilikuwa jeshi ndo ilikuwa inasafirisha abiria kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Tukajitia katika ile meli ya jeshi, ni ilikuwa inasafirisha watu kama kawaida. So sorry no. Kwa tukaenda mpaka Dar es Salaam hapa, nikadondoka, nikaenda mpaka kwa brother wangu mmoja anaitwa alikuwa anaishi Kiwalani huyo Salumu. Kanipokea, akafurahi sana. Ah, umekuja mdogo wangu, njoo. Vizuri, njoo tupambane hapa town. Hey, poa, afu namna da, karibu bwana, karibu sana. Kafika kanipokea. Nashukuru sana yani. Ni brother wangu ambaye amenipambania sana katika maisha yangu. Unajua mtu anapoingia sehemu kiwanja kwa mara ya kwanza afu unapata mapokezi mazuri lazima ushukuru. Unaona, kwa hiyo akanipokea brother wangu.
Sawa sawa.
Baada kunipokea, mdogo wangu vipi sasa? Mnafanya hichi kiwanja? Target yako ni nini wewe? Naona bwana, lakini kuna bado mdogo mdogo. Na bwana mimi bwana, kwa sasa nataka ufundi najua. Ningejua kushaka ufundi katika mwili wako unakuwa fresh na kwenye akiba. Mambo mengine atakufa kweli kwa mdogo mdogo. Kipindi kile darasa 7, miaka 7 darasa kwanza ukimaliza afikiri 13, 14. Kwa 14 bado ni kijana mdogo. Bwana mimi nataka ufundi yani. Piga ile ufundi, vitu vingine nafuata mbele. Sasa haina shida mdogo wangu. Ufundi gani unautaka? Naona bwana mimi kama wote uko mbele yangu mimi nautaka usubu kwa sababu mwenyewe sichagui kazi najua. Siri ya mtu mwanaume jasiri usichague kazi. Basi poa noma. Tuanze kwanza na ufundi seremala. Wanasemaje seremala? Hapo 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 ana shida. Kazi kazi. Naona bwana fresh kweli akanipeka kwa yeye naye alikuwa na brother wake mmoja pale Kiwalani na alikuwa fundi seremala. Mzee wetu mmoja akanipeka pale, kapiga ile kazi kama mwaka mmoja hivi. Kwa kweli sikuelewa, niko na Kiarabu Kiarabu tu yani ile bamba anachafuka chafuka, sio kipindi hicho. Nikaona vitu gani hivi bwana? Kama brother bwana mimi bwana sielewi bwana. Hapo bwana kama vipi bwana nibadilishe. Sasa unataka nini wewe? Unataka kwenye mishemishe biashara, na biashara hizi za ufundi. Sema sasa hii bwana mbao bwana hata sielewi mshikaji wangu. Nakumbuka kitu ambacho kilikwenda mpaka kikanikera yani nikapoteza ladha ya ufundi. Siku moja naenda kununua mbao nikakutana matapeli mshikaji wangu rafiki yangu. Akapiga ile 20,000. Tena ilikuwa ya kwangu mwenyewe. 20,000 alafu mkokoteni kipindi kwa tunatumia mkokoteni ile pale alafu bwana. Ile mkokoteni ilikuwa kidogo nao upitie. Sasa baada ya nikachukia sana, lakini nilichochukua kitu kimoja, ile pesa ilikuwa kwangu mimi. Kwa sababu na yote kama pesa ingekuwa ya fundi mwenyewe, najua mafundi tena. Oh, ujaibe.
Kwa sawa.
Lakini basi ilikuwa kwangu mwenyewe. Kuna tabeli moja katikati hapo mshikaji wangu. Hiyo nani story nyingine nafikiri tueleza siku nyingine. Akapitia ile hela mshikaji wangu. Ah, bwana nilichukia ile siku afu nilikuwa mnyonge sana ndugu yangu. 20,000 miaka ni nyingi najua.
Ni nyingi.
Nakumbuka kipindi kile ndo toka toka zile wekundu wa Msimbazi mpya. Kwa ukiwa nazo 20,000 ni pesa nyingi sana, kwenda kununua mbao keko hiyo. Kutoka katikati mtu mmoja akavaa overall nini. Mimi fundi twenzetu nataka nikodi mtoto lori nakupa 40,000 sio niko 40,000 20,000 20,000. Tuanze kumbe ndugu yangu tapeli mshikaji wangu. Unaona kipindi hiki nafikiri ndio ugeni ugeni tena naingia town nikakutana na mtu akanipitia. Kwa hiyo tuache kwanza tutaenda kwa story siku zingine, tuende kwenye point ya msingi. Kwa hiyo nikapiga ile kazi baada ya mwaka mmoja nika bwana brother change. Ah bwana nenda noma. Ah brother wangu alikuwa msela sana afu namkubali. Sasa nini ambapo tupige magari hapa? Hapa tupige fundi wa magari hapa. Hapa ndo kazi kazi, mimi nataka niwe mechanic. Ah mna noma poa. Yeye alikuwa anafanya biashara zake za kuuza vitenge vitenge, kanga Mnazi Moja pale. Hasa pale Mnazi Moja mtaa mmoja tu Arabia Street.
Libya.
Kipindi hicho kulikuwa na hoteli, kulikuwa na stand ya mkoa wa Mtwara pale, magari kama mtu unajua mtu Arabia pale. Ilikuwa Mnazi Mmoja ndani ndani pale, siku imeng'oka kitambo. Kwa hiyo kuna mafundi walikuwepo pale wanatengeneza magari nini, akaenda kaongea na ana shida, nafikiri sio alilipa shilingi 10,000 vile, mlete. Kaenda pale nikaanza sasa ufundi baada ya kumaliza mwaka mmoja ufundi ambao nilikuwa nasielewi nikachana nao na asia bado kutapeliwa hiyo pesa shilingi 10,000 nikachana nao, nikaenda sasa kwenye kazi ya pili sasa. Hiyo nakumbuka ilikuwa 96 7 hivi kama sikosei. Niingia kwenye kazi ya pili sasa ya ufundi kutengeneza magari mechanic. Mtaa wa Arabia Street pale Mnazi Mmoja.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa baada ya hizo harakati zote ukapata wapi inspiration sasa ya wewe kusema bwana mimi nataka nisafiri sasa niondoke yani Bongo yani? Kwanza magari ilikuwaje yani ulifanikiwa kuyaweza magari?
Magari bwana, nilikaa pale miaka miwili mitatu kama sikosei. Miaka miwili mitatu, lakini nayo niko na Kiarabu. Najua mimi sometime ninapofanya vitu vyangu nakuwa na malengo. Najiwekea malengo kwamba baada ya mwaka mmoja nione result, alright? Kama hamna majibu au mwaka miwili, kama hamna majibu huwa naachana. Ndio kawaida yangu mimi. Napenda sana kupata majibu, matokeo, na ndivyotakiwa, lazima uwe na malengo najua. Kwa hiyo nilikaa pale nazi moja pale na mzee mmoja Bruno, sasa marehemu mtangulie mbele yake Mwenyezi Mungu amhifadhi. Yule mzee alikuwa Mluguru, mtu wa Morogoro. Alikuwa kokota za Ilala pale. Alikuwa anaishi pale. Kwa ndio fundi wangu mzee Bruno. Hao ambao wako pale ambao wapo ambao na ndugu zangu watamkumbuka mzee AK Kenze Machuma.
Wanamkumbuka.
Kwa nikawa pale mimi kama mwanafunzi wake. Banda ndio hapo, banda jina banda ndio limesimama. Watu wanaitwa Banda Banda Banda. Kwa nikapiga pale kazi miaka miwili kama sikosei. Fungua zile anachafuka nini. Yule mzee nafikiri mimi sasa ndo namuelewa. Unapojifunza, unapofundishwa wewe upewe sana ile mambo pesa pesa ukaacha ufundi. Unapokuwa kwanza ugumu ule ujasiri imradi kwamba upate uchungu uweze kukaza.
Yaani ukaze
Kwa hiyo mzee alipiga uchungu ule, mimi nafungua Jumapili nachafuka nini, afu mapato yenyewe hakuna. Mbona sikonde mimi nakupa wewe hii hapa hii hapa itakusaidia mwenyewe mbele ya maisha yako.
zaidi yani ya hela.
Naona bwana, kwa hapa hela hakuna. Kwa nikapiga kazi, nikapiga kazi kakuma mwaka mmoja mpaka mwaka wa pili pale. Ufundi sasa kwanza kuja kuja. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana ni kwamba napewa sehemu naenda na ndugu na nani wanafunzi wenzangu kutengeneza magari. Napona fresh, hiyo mzee anakuja anakunja pesa mzuri anaitia mfukoni. Naambulia buku, buku mbili nauli. Nikasema sawa, lakini sasa amesha kwa fundi saa hizi. Au kama kwa fundi, hii inakuwa vipi? Ah, muda yani wewe mpaka utoka kwangu mimi. Ukiwa kwangu mimi hata kama ukawa mzee na ndevu hii ni nyeupe, bado ni mwanafunzi hapo komaa. Asa ile kitu yani likata steam sana. Likata steam sana na sasa hii sasa nini? Okay, it's fine, mwaka mmoja umepita, mwaka pili sasa kwa natengeneza bwana gari pap, napiga hii kimaliza gari jamaa anakunja mazima nachafuka. Bazangu ana shida, mbona mimi niko napo na wewe? Wewe mzee kama akupi hela njoo hapo chukua nauli, chukua la kula, usiwe na wasiwasi. Ah, bazangu namkubali sana.
Haya.
Sasa sawa, kanipa hela nauli na kula ni kila kitu. Na ilikuwa mbaya sana sehemu yake ya biashara pale. Kwa sometimes naenda kuchukua pale nakula nini. Lakini bado maisha mimi sijapenda. Na mind mzee wa kwaje sasa kipindi hiki ni kwa nafasi mbona mambo yaendi hapa. Kwa mwisho wa siku bwana nikamwambia my brother, sikiliza. Hii ngoma mimi sielewi hapa. Hii inakuwaje mdogo wangu leo tena mara ya pili? Kwamba hii bwana sielewi sababu gani? Kazi naona nafanya kazi na kila kitu. Naona bafu age inakuja. Hapa kipindi tayari nakaribia miaka 18, 19 ile. Mambo yanakuja sana kwa vipi hapa mimi ni kitu. Sasa nakuwaje hapa? Tutafute nini sasa kitu kingine? Ambaye bwana sikiliza. Nitakwambia hebu niache kwanza. Ah, nitakwambia hebu niache. Mimi ndio ikawa moja na mbili na kuacha ile kazi ya feje ya ufundi. Tayari kipindi na ufundi wangu lakini nikaachana nayo. Kwa nikaacha moja kwa moja nikaingia upande wa pili tena.
Bwana. Yaani una switch fani, unaona uelewi, yani una switch.
Naona bwana.
Lakini malengo ni kitu moja kizuri sana, hata mtazamaji ambaye anatuangalia hapa lazima uwe na target, yani ukiona bwana hiki kitu hakiendi unasema una move, yani hata mahusiano hata chochote, yani lazima uangalie kinaenda vipi, au sio bwana?
Sana. Sana, sana.
Ukiona akiendi basi unabadilisha mfumo, au sio bwana? Mimi nataka sasa nijue nani ambaye amekupress ukasafiri. Bado swali langu liko pale pale. Ulipata wapi motisha ya wewe kutoka?
Okay, vizuri sana. Nafikiri baada ya kuachana na ile biashara ya kile kazi ya kujifundisha ufundi ya kila kitu. Sasa unajua Makonde ni tunaitwa machinga ofa biashara. Nikaingia sasa katika hatua tatu biashara. Nikaplan sasa, nikaipenda sasa biashara hii. Unafanya fanya vipi biashara? Kwa hapana, mimi naweza, mimi kamanda najua, asubuhi mwenyewe akili yangu iko sawa. Kwa hiyo nikaenda Kariakoo nikazunguka hapa nikaangalia, nikaona watu mwaga mwaga vitu chini, kwa ngoja niingie huku. Hapa mimi nitajaribu, nitakomaa. Na target yangu ilikuwa nataka niangalie hata mwezi mmoja. Kama kuna mpunga unakuja fresh, kama hakuna naye napiga chini. Hiyo ndio target yangu. Nikaangalia kipindi hicho Kongo kimeza migambo na kila kitu, right? Watu wa miaka wanajua. Niko na hapana, mimi nitapiga. Hapo sasa brother sijamwambia kwa sababu brother asikiza sasa jibu kutoka kwangu mimi, tunafanyaje sasa ndugu yangu? Wewe hajachoka.
Brother ana noma yani.
Ana noma, sikiza mimi. Lakini sasa mimi sasa nishamchenga sasa hii sasa nianisha mwenyewe kimpango wangu sasa. Nione itakuwa vipi. Kweli bwana, niko na hapa mbona kama naweza hii hivi tu kawaida wewe nafundi chinga. Naona bwana papa kweli tafuta sehemu nini nini, nikamwaga kiroba nini, nikachukua biashara zangu ndogo ndogo nikapiga pale. Nakumbuka ilikuwa ile vitu ya kuwekea sabuni si nini vidogo dogo hivi nikapiga ile.
Papa nianza kama shilingi 15,000, shilingi ilikuwa hapo kidogo kule. Kwa sababu sometimes ukiachia mbali fundi alikuwa ananibania, lakini mwenyewe anajiongeza.
Za juu kwa juu.
Bwana kanunue spare pale. Kuna spare hapo hapo, tingua siti yako bwana, spare hapo 20,000.
Aha.
Bwana 30,000 hiyo. Ah, poa amenoma. 10 mfukoni lazima ujiongeze kidogo kwenye sema kazi, unajua tena. Kwa hiyo nilikuwa na hela kama 20 30, kwa kwanza hii sasa hii hela hii nataka niingize kwenye biashara ndogo ndogo. Ikikata hii hela na biashara hamna, mimi naachana nayo. Na ngamba mwingine. Lakini brother simwambie, kwa sababu brother akimwambia hapa atataka vitu vingine, ngoja kwanza niangalie kwanza. Kweli papa nikachukua vitu vyangu dogo. Hey, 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 mpaka jioni naona 30,000 imerudi, vitu vipo na shilingi 10,000 ipo. Ah, mbona hapa kama inawezekana hii? Hii tafadhali kidogo hii.
Maungo yanaunguka hapa.
Eh, hapo vipi kitu? Mbona kama unaweza kutoboa hapa? Unaona bwana, poa. Siku ya pili yake tena nikaenda nikachukua mzigo, nikaweza kaza 40,000. Papa mpaka jioni nakutakia 50 60 imepatikana, mzigo bado upo. Nikaona ah, jamani, mbona kama nilikuwa nachelewa?
Kumbe.
Hapa cheki nimeokota. Sasa maokoto si ndo haya? Eh? Bwana papo bwana, mpaka ndani ya wiki moja nakutana mzigo pa karibu 100,000. Kipindi hicho 100,000 ni hela nyingi ndugu yangu.
Si mchezo.
Basi bwana, afu mfukoni kama 50 60. Unaona, afu shida ndogo ndogo hamna taa kipindi hicho. Shacha mambo swala ya manguo zile za giza giza za makanda za nyeusi nyeusi. Hapo napiga dundo kali, najua nipo yani niko sasa jamani, tunafanya kazi tunataka hela.
Au chafuki chafuki magrisi sijui nini.
Hela si ndio hii?
Si ndio hii ndio.
Mambo si ndio haya? Hebu kwanza hii ufundi si upo, piga chini. Bwana nikapiga kazi ndani ya mwezi mmoja ndugu yangu. Najikuta 500,000, 600,000, piga chenga. Unaona mwanangu, napata mzigo wa kutosha kila kitu. Nikaona bana, hela ndio hii hapa hii. Unaona bwana. Kipindi tayari mimi familia nimeanza kuwa na umri mdogo sana. Na kifika nakaribia miaka 19 20 tayari na msichana wangu pembeni na kila kitu. Unajua vitu kama hivi sometimes inakupa ile pressure ya kutafuta sana ile pale.
Girlfriend tena.
Kwa hiyo ndio kidogo kipindi kile nakumbuka ukiwa na ghetto ndani unaweka vitu fresh na kila kitu nini, tifi za chogo kipindi zinaingia nini, makochi makochi, yani ghetto imetulia. Kwa hiyo nafikiri pia ndio ikawa nipa nguvu sana ya kuongeza juhudi kwa sababu tayari naona kama natembea na kila kitu. Kwa hiyo baada ya hapo nakumbuka 2000, mwaka 2000 hiyo. Ile kazi nilifanya kama mwaka mmoja, 2000 2001 nikakutana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Suma. Huyu Suma ni mdogo wangu, ndugu yangu, naye alikuwa naye katika pika pika za watafutaji hiyo biashara ndogo ndogo. Yeye walikuwa anakaa Mwananyamala. Mwananyamala pale kuna baharia moja pale kwa mipanga, mtu mmoja Morogoro hivi. Kapiga tipu ya kwanza kaita gari nne pale. Kipindi hicho BM zinaingia, BM si nini nini, kaja pale pati pati nini, kaziuza. Karudi, kapiga tipu ya pili paka zete gari kama tatu ni baki baki. Mwanangu wewe, huu vipi baba mtoka mpangaji wangu, huyu mshikaji yupo kiwanja, yuko South Africa Madiba huyu, unaona bwana. Kwa hiyo sasa vipi? Tunaona sisi kwa vipi mimi hata sielewi. Sasa mwanangu si ndo kwenda huko mwanangu. Sisi tunapata pata tabu na magambo, tupiga piga milungu na kila kitu. Huko labda kuna neema, unajua unapokuwa katika kutafuta lazima uangalie kitu kitu.
Unapanda vipi?
Naona bwana. Kwa sababu mwanangu si ndo kwenda mshikaji wangu bwana kwa vipi? Ah, unasemaje mwanangu? Twenzetu mwanangu, tukaangalia basi tukapata ndinga ndinga. Sasa unapata unaona vipi mshikaji wangu unapata pata tabu maisha. Twenzetu tukapata ndinga ndinga. Hapo sasa ndio safari inaanza sasa. Nakumbuka 2000, 2002, 2003 hiyo hapo. Na kama kweli hivyo. Sasa bwana sikiliza tena, sikiliza mwanangu. Muone huko kwa Madiba, mimi kuna brother wangu mmoja yupo huko. Anaitwa Mudi, yupo huko sasa marehemu. Da, Mwenyezi Mungu naye pia amrehemu kwa aliko. Nikamwambia sasa mwanangu anapata shida vipi mshikaji wangu? Brother wako yupo huko, afu mwenyewe naona mshikaji akirudi hapa na mandinga manne matano. Sasa wewe vipi wewe? Ah, mimi bwana niko sijapata ile pressure ya hapa twenzetu mwanangu. Hapo sasa ndio mzuko akaanza kupanda sasa. Wewe unasemaje? Poa poa manoma. Nakumbuka 2002 2003 kama nilivyokosea. Tuko Kariakoo pale, kwa Kariakoo matope kipindi hicho, watu wa Kariakoo wanaijua matope ile pale. Tukahamishwa ndio sisi ndio watu wa kwanza kutoka Kariakoo pale tunahamishwa Karume, soko mpya Machinga Karume.
Oh, Karume.
Baada ya vurumai nyingi sasa piga piga sana migambo pale. Pote uza biashara kile wakipiga leo kesho watu wameamua. Kwa hiyo kipindi of course Makamba, Mandolo kama Makamba, I don't know memory, lakini kitu kama hicho.
Enzi za nani, za Makamba au Kandolo?
Ndio tunahamishwa Machinga sasa, tumepigania uhuru pale, tunatoka Kariakoo, wanatafuta soko la Karume wa Machinga pale. Jamani, hatutaki vitu, tumechoka sasa hizi kama serikali. Ingieni hapa kuna gari yani pale, najua mtu mmoja achukua gari kubwa hapa na miti miti. Ondokeni na Machinga huku, njoeni pale mtaishi hapo. Tuacheni Kariakoo kwa sababu sasa vita tushachoka. Tunahamishwa sisi kutoka Kariakoo 2003 tunakuja pale Karume mara ya kwanza pale. Tunagombea gombea pale, tunapata pesa kubwa pale, tunaweka biashara zetu, maisha yanaendelea hapa. Lakini tayari kipindi hiko tayari kengele ishagonga kichwani, hatuna mpango tena kuendelea kuishi Bongo. Tutafanya sasa ni kutafuta mitikasi, pesa ya kuweza kusafiri sasa. Unaona bwana.
Bwana, leo nimekutana na mmoja kati ya waasisi wa soko la Karume pale, au sio bwana? Yaani huyu jamaa ndo amehamia pale Karume, yani kipindi hicho yani. Da, noma sana. Aha.
Unaona bwana. Sasa pale Baada ya kuvamia vamia pale, maana sasa alikuwa mtu avamia, afu baadaye unakatiwa sehemu yako, unaweka biashara yako na kila kitu. Mabanda yalikuwa hajajengwa pale.
Ah.
Kukatokea watu kidogo wenye pesa pesa, wakawa sasa wanakuja wanavua wananunua. Bwana vipi hapo kwangu? Kamata milioni 1, kamata 500,000. Watu walikuwa wameshoka choka, misingi ya jua shafu sana, misingi imeshakata.
Ah.
Kwa hiyo mtu akipa milioni 1, anapoa. Anauza jamaa ajenga banda. Ndio mwanzo wa banda ameweza kujengwa haya. Banda mengi yale sio ambayo mpewa machinga.
Mm.
Ni watu ambao kuja kununua hapa. Nakumbuka mtu mmoja anaitwa Bingwa. Bingwa alikuwa ndo Kariakoo pale nini nini, akaja kanunua banda kama 7 ni 10 pale.
Mm.
Kwa kanunua ndo anaweka biashara zake. Nyinyi pale sasa tunahamia chini. Yaani sisi tunauza mabanda pale, tunateka kiroba chini, maisha yasonga mbele. Yaani ule uchinga uchinga unaendelea tu. Unaona bwana. Kwa hiyo sisi tukauza ile banda letu, tukaweka pale barabarani pale kwa magari yanaingia, tunaweka viroba, kila gari tunapisha na kiroba pale, maisha yasonga mbele. Lakini sisi tulifanya kwa sababu gani? Tayari hatukuwa na target ya kuendelea kuweka hapa. Akili kwa wapi? Kusafiri na safiri.
Sauzi tena.
Kwa hiyo tukaanza kufanya biashara pale, nafikiri kwa Disemba ile Januari ile. Poa sasa tukaanza sasa meeting. Tunasafiri vipi? Na kipindi kile nafikiri nasikia habari za South Africa, mateso nini nini, lakini sisi tunaitaka hivyo hivyo. Never give up, abaria wote akati tamaa.
Mm.
Na ile kisha kuja ile pressure ile msukumo wa safari, hauna usikia mtu yote.
Ya safari lazima usafiri hiyo.
Tukaamini kwamba kule sisi na tunaweza tukatoboa kule sisi, kwa sababu kuna mtu mmoja analeta magari jongo ya yule jamaa, mtu mmoja Morogoro kweli kwa manne matano magari.
Eh,
Yeye anauza anageuka. Huyo ndio katupa ile pressure ile pale, msukumo ile pale, hapana.
eh,
Kwa baada ya hapo tukaanza sasa meeting. Tunakaa meeting, tunafanya biashara, ikifika jioni tunakaa kabisa. Nakumbuka kuna blaza yetu mmoja, blaza Hamisi.
ah.
Blaza Hamisi nafikiri sasa yuko Dar es Salaam hapa. Na ndio baharia kwanza, lakini alienda kwa safari moja akarudi mara hapo, kama karudi sasa hakutaka tena kusafiri. Kwa hiyo sasa tukatuma mtume yeye kutupa sasa njia na kwa vipi na kwa vipi. Kwa hiyo tukakaa naye siku moja, tukapiga naye story pale, akamwambia jamani sikizeni, haya maisha. Kama mmeamua kusonga mbele au sio bwana, haina shida. Mimi siwezi kusema bwana kuna mtaenda kuona wenyewe. Cha msingi ni kwa sababu vijana miamia lakini nitachofanya sasa hivi ni kuwasaidia nyinyi jinsi gani mnaweza kusafiri.
Ah, mkajionee wenyewe.
Kusafiri kuna taratibu zake, kuna miko zake na kila kitu, mradi nyinyi muingie kule. Na imekuwa wepesi kwa sababu na ndugu yenu yupo kule, itakuwa fresh. Lakini hapa mtasafiri vipi? Mimi ndo nitampa ninyi njia, lakini siwezi kuzungumza mambo ya kule. Kule ni kama jandoni. Unaona bwana, mambo ya kule mtajua nyinyi jinsi gani mtawakuta, lakini kama mmeamua, kwa sababu hapa nyinyi mmeshaamua, hata kama mimi simsaidieni kumpeni njia mtaenda, najua mimi najua mwenyewe ni baharia.
Mm.
Najua nyinyi mtafika, mtaenda.
Mm.
Kwa hiyo tutakaa tuangalie jinsi gani tunaweza kusafiri na kila kitu. Kwa hiyo basi mwisho wa siku pale tukaanza sasa tunafanya kazi ya jioni biashara, tukifika jioni tunakaa pale bunge kama meeting kikao kabisa. Hey, wadogo zangu inakuwaje sasa? Bwana sisi tunakusafiri.
Mm.
Pesa mnao? Sisi pesa tunayo, sisi sio machinga. Tumejipanga. Kweli kipindi hiki tuna milioni 1 na kitu inacheza mfukoni, hela nyingi sana kipindi hiki kwa sababu ni kwa biashara.
Mm. Pasipoti hapo mshakata.
Passport hapo bado.
Aha.
Akasema sasa sikizeni. Nyinyi bwana mtabidi mfanye mpango muende kwa njia ya halali kwa sababu pesa mnayo.
Mm.
Alright, watu wengi ambao wana struggle kwenda njia za ajabu ajabu, mara nyingi wana struggle sana kutokana nini? Na wanakwenda kwa sababu pesa, lakini kwa sababu nyinyi pesa mnayo, tafuteni passport mpate visa ili muingie kwa haraka.
Mm.
Kwa pesa mnayo.
Mm.
Hii njia nazungumza mimi nyingine zingine nazijua, mtapata tabu sana. Unaona bwana? Na kwa hiyo nyinyi kwa sababu na hela mwende mvae kichwani kabisa, kichwa east, mfika pale mtulie. Kwa hiyo fanyeni utaratibu huo. Sasa unafanyeje? Hapa bwana nafanya mpango wa kabla yote jana tufanye passport, tafuteni passport. Tafute passport. Matokeo passport tutakuja hatua pili, tafute visa South Africa. Ukishapata visa nafikiri vitu vingine tafuata. Lakini cha kwanza kabisa mtafute, kwa sababu pesa nyinyi mnayo. Nyinyi hamsafiri kama watu wengine, nyinyi pesa mnayo.
Mm.
Ambaye na sisi tunataka tusafiri sisi straight tutake makona kwa sababu tunayo. Hatuna njaa. Sisi nyinyi hapo je tunaishi. Sio mlango biashara yetu ile pale. Mpaka jioni sisi tunaeleweka. Basi hamna noma. Sasa nakuaje? Yule bwana akamshikisha mjomba wetu mmoja, mjomba Hassan AKK cha moto.
Mm.
Sawa hapo mimi na mtu wangu mmoja ambaye anaweza akasaidia ninyi kutafuta kupata pasipoti haraka haraka, msio wasiwasi. Akampata mshikaji mmoja. Kwa sahihi jamaa rafiki yangu.
Mm.
Matapeli hajaanza leo kitambo. Yeye jamaa kwa sahihi alitupiga letu nyingi sana. Sasa hiyo story siwezi kuisahau tena.
Jamaa akawa tapeli tena.
Yese bwana siwezi kusahau.
Sasa tapeli alikuwa ni huyo mjomba, huyo mshikaji au huyo mshikaji alomfuata?
Huyu mjomba wetu ni mjomba wetu, huyu ndugu yangu ambaye nitakasafiri naye huyo Chasuma huyo, huyo ni mjomba kabisa, mtoto wa dada. Kwa hiyo hakuwa nia mbaya.
Mm.
Labda kama ingefanikisha tu ningetaka kupata cha juu kidogo cha mchana. Ile yeye ambaye amenitafuta mtu atusaidie kupata hizo pasipoti ndo hakuwa sahihi.
Tapeli. Mm.
Naona bwana hakuwa sahihi. Poa sasa nakuaje bwana mjomba? Poa, ngoja niongelee mtu kuongelea. Ah, usikonde, mimi ndo kazi zangu hizo hapo hizo. Yaani mimi nina kazi zangu msawa sawa jamaa.
Mzee wa fix huyo.
Muda ndani ya muda mfupi pasipoti hizi hapa hizi. Fresh kwa ngapi hao? Basi kwa mtu mbili. Basi poa mwanao sasa hapo. Nakumbuka kipindi kile sio kwa 300,000 sio kipindi mbili hata unaosha sahau.
A long time ago, right? Unaona bwana. Passport kama 300,000, 400,000, 200,000 nakumbuka. Shasahau. Mimi namaliza kila kitu hapa. Njoeni. Poa, jioni kama biashara tukafunga tukaenda tukamkuta mwanyamaa akatulia. Huyu jamaa akapiga boxer mwili mkubwa kavimba nini, unaona bwana. Kwa kazi kama si kazi gani wanafanya? Ana watu wangu nini fresh poa manoma. Eti ni majina. Tukapa majina ni kila kitu nini nini poa. Pesa ni pesa, mimi kesho naingiza kazi ofisini. Tukatoa hapa. Nakumbuka kama ilikuwa 400,000, ilikuwa nyingi sana. Tukatoa 400,000. Pap, hela ya mzigo upo. Tukawapa 400,000 pale fresh. Msiko sasa kutokana na yule mjomba wetu ndo akamtafuta mtu, tukahamia 100 ndo percent kwamba ya huyu jamaa huyu hawezi kuleta longolongo. Unaona bwana, tukamkabidhi ile mzigo na kila kitu, majina yetu pale na kila kitu nini, poa. Sio katulia. Jamaa kaingia huyu. Baba. Mtu kazama huku, mtu katokea huku. Mtu kazama huku, mtu mwanangu mbona siku zinaenda? Wakati vitu najua vichukui muda mwingi sana. Na kwa vipi? Msiari. Yaani bwana yule mtu bwana story bwana.
Story tu.
Story ingia huku. Sasa tunashinda kumvamia. Kwa sababu gani? Mjomba yuko pale. Sasa mjomba tukimwangalia naye, mjomba vipi? Au nawe hamna jamaa mwenyewe anapata uchungu. Bwana yule jamaa akutoa zile pasipoti. Akutoa zile pasipoti. Mwisho wa siku mjomba naye akamkazia kazia, sio akarudisha laki, laki na nusu. Bwana mimi mwenyewe sielewi na kila kitu. Hapo ndo tushaspendi kama mwezi mmoja na kitu. Kuna mwanangu poa. Inakuwaje jamaa? Basi sikiliza bwana. Hapo si bwana mjomba, hatujakata tamaa. Huyu jamaa kashakula 150,000, sasa laki mbili, laki ngapi poa. Si bado nataka safari, nataka passport. Na kwa vipi? Bado mjakata tamaa dogo zangu, hamna hapo, sisi tunataka kusafiri tu. Hiyo achana na ile, chukua kawaida hiyo. Basi kweli akatutafuta dada mmoja mwana kike, naona bwana, nafikiri naye alikuwa anafanya kazi pale uhamiaji. Akasema poleni sana, watu wengine ndio hivyo jamani, tunafanya kazi ofisi ndani mle. Hizi passport sio bandia. Hizi passport sio za kajanja ndio, lakini sasa sisi watu ambao tunataka tufanye baadhi ya vitu sema kidogo tupate maji ya kunywa. Kwa hiyo haina shida, mimi nafanya kazi, mimi siwezi kufuata mambo ajabu. Kwa hiyo passport mtapata, cha msingi njoo. Sasa hiyo ndio kwa njooni tupige picha kule ndani za kamera, alafu mpige fingerprint za vidole. Alright, kwa sababu inakuwa sasa ni ofisi moja kwa moja. Lakini mimi mambo nitajaribu kuunganisha, mtanipa tu. Haina shida yetu fresh na noma. Hiyo sasa nikaona kweli ya kwa sababu hiyo jamaa hamna chochote, hakuna mambo yote yanafanya nje.
Ya ukweli.
Unaona bwana, kumbe alikuwa mpigaji maskini ya Mungu. Kweli tukaenda na dada mpaka pale ndani tukajipanga, akafika pale kwa afisa pale, passport unaenda wapi wale tunasafiri ama ile passport ni haki ya kila mtu. Mtoto kishafika miaka 18 haki ya kuwa nayo, kwa sababu hata kama usafiri unaweza kusafiri. Kwa jamaa kuna mambo mengi sana atafikiri kwa sababu alishampanga. Njoni hapa, tukapiga fingerprint, tukapiga picha zile zao za kila kitu. Poa, saini hapa, tukasaini saini kila kitu. Tulieni hapo, baada ya wiki moja mtapata, lakini Wizara ya Mambo ya Ndani kule posta mtapata passport zenu. Haina shida. Tukatoka tushinde kila kitu. Kwa hiyo baada ya wiki moja jamaa tupiga simu, njoeni. Mko wapi? Tuko njoeni hapa. Tukaenda TTT mimi na rafiki yangu yule pale Kisumu. Mpaka wazao wa ndani pale, bwana anatolewa mkwaju, naamini mkwaju unang'aa.
Kitabu hiyo.
Kitabu na kipindi kile kwa rangi ya kijani, CCM ile pale.
Kijani.
Taka kuangalia hii passport jina mtu, bwana, tulifurahi na mwanangu. Tukasema machungu yote ya kutapeliwa 200,000 300,000 ile pale. Kuangalia bwana passport hii hapa hii. Sasa hapo safari ndio inaishakamilika sasa hapo. Tunajipa mambo, tunagonga na kila kitu na kila kitu, tunafurahi pale mshikaji wangu.
Da bwana, noma sana. Kwa hiyo yani mkaona kama vile nyota jaa baada ya kuona mikoba sasa safari, yani mkaona safari imeshatimia yani.
Mkoba rangi ya green. Tuko hapa safari sasa shakamilika. Tukasahau vitu vyote vya nyuma. Sasa tukamfuata mshikaji wetu yule, mjomba wetu pia. Naona bwana Hasani njoo bwana, sisi tufanikiwe. Mmefanikiwa. Hicho ndio kitu ambacho ndugu zangu walikuwa wanataka. Sasa unafanyaje? Nakuja hatua ya pili, hatua ya visa. Tufanye mpango tupate visa ya kuingia kwa Madiba bila longolongo. Huko nako kuna story nyingine hapo, kuna kipengele hapo. Na hapo sisi tupigwa hela pia. Kwa sababu kipindi kile kuingia South Africa kwa sisi, unaenda kufanya nini? Yaani point ya msingi unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Sio mwanafunzi, unaenda kufanya kazi, sio visa kutoa ile nchi ya nafikiri ni Ulaya, Afrika. Kwa unapoenda zambo na reason. Unapoenda reason wanataka sababu ambazo zimeshiba. You going to do what there? Kwa hiyo pale tukampata mtu mwingine sasa. Hela tunazo. Yaani hapa tunazo, hela kuna shida hela. Milioni 1, milioni 1.5, 200,000, milioni 2 ipo mfukoni. Pocket money. Biashara changanya kipindi kile soko mpya watu tunakuja kuangalia soko mpya wachinga kwa ile ipo. Na sisi biashara kama kawaida. Tuna hii biashara hii tunaifunga siku ya mwisho tunanyuka hapa. Hatuachi kwa sababu tunaishi najua. Kwa hiyo tukampata mtu mwingine. Huyo mjomba wetu naye, hai inakuwa ni mbaya. Bwana kuna mtu mmoja hapa anaweza kufanya mpango wa visa ambaye tunamtaka. Bei gani? Bwana toa ile 300,000, 300,000, 600,000. Mzigo upo, haina shida. Tukampata mtu mwingine pale na yeye kwa kifupi story yeye tulipigwa hapa. Visa hujapata. Tukatoa 600,000 keshi baba. Hela ipo, yani hela ipo, lakini sasa sio malengo. Tukatoa 600,000, haina shida. Yule balozini ndio mwenyewe kila kitu.
Kuna ile barua kipindi kile, kuna barua za mwaliko zile akatengeneza kwamba kuna mtu yupo kule kila kitu nini nini event nini. Poa. Tukaenda pale ubalizini pale nini pale. Sasa pale wasaa tuingie, anaenda pale na kama karatasi akasema msikonde hii fresh 600,000 nimetoa. Huyu 300,000 300,000. Akisema kwamba kila kitu pana maliza. Baba, hii ngombe inaenda mwezi mzima hii. Piga kushoto, piga kulia, piga kushoto, piga kulia, piga kushoto. Hatua mwisho, leteni pasipoti zenu sasa bandikwe. Bwana kalamba zile pasipoti. Sasa kule ishashindikana. Naona bwana kurudisha pasipoti wana aibu sasa. Atarudisha vipi wakati mna visa? Kwa hiyo sasa na mpango na zile pasipoti akanyagia, wakati pasipoti ndio muhimu kuliko hata hiyo visa.
Apige da
Sasa ugomvi sasa sio kudai visa. Sisi tunadai passport.
passport.
Sisi tunaona passport ndio muhimu, ndio dili kuliko hata hiyo visa. Sasa tafuta huyo mtu. Bwana mwanangu, sikiliza ndugu yangu. Sisi bwana tushakubali matokeo. Najua mambo haya sometimes unaweza ukawini ukafeli. Hatutaki hiyo visa. Sasa hivi ndio tunakataa. Hatutaki hiyo visa. Tunataka hizo pasipoti. Yo bwana, watu nishachukua hela hao. Nikisha pasipoti ndio mtego wanikamata kwa vipi? Bwana, kipengele kikawa hapo sasa. Sisi tumejaidi tushakata tamaa, tunajua mambo kutushasikia muziki wote kwa kwamba bwana ngumu kupata kwa watu kwa sababu hatuna sababu yoyote ya kwenda South Africa. Kwa sisi tunataka sisi tupate pasipoti zetu, angalie njia nyingine. Yo bwana sasa kumtafuta ni ngondo. Hataki kurudisha, anaogopa. Tukaenda tukambana, yaani mpaka hatua mwisho kwamba ndugu yangu kama vipi, nenda sehemu fulani, ziache hizo dokumenti. Alafu ondoka kwa sababu unajua wewe unaogopa. Sisi tushakata, sisi tuna mabaharia jua. Tutapata tu, Mungu atujalie, alright? Lakini acha hizo pasipoti, ondoka. Sisi tumwenyewe tushukuru Mungu ndugu yangu. Hatutaki sisi ufike huko. Yaani afanye kweli. Hatua mwisho usiku usiku boda boda usiku Mwananyamala kwa demu wake moja, girlfriend yake moja, nini bwana, poa bwana, nimeacha mimi nipiga simu. Hakuna kupiga simu, tunajua. Acha hizo dokumenti. Kweli kazi acha pale, kaondoka. Kwenda pale sisi mnapewa hizo dokumenti hatuamini. Part nyingine inaanza. Bwana tushapata. Poa tu eh bwana. Sisi ndo tulikotokea ambao kufika huko kwa sababu kusafiri. Kwa hiyo baada ya kupata hizo pasipoti tunafurahi, part nyingine zikaanza pale. Hatuamini kwamba ngoma ilikuwa imepotea, lakini sasa tumezipata. Hii pasipoti ndio safari au mwingine urembo, sio kama ni urembo. Kwa tunazipata hizo pasipoti, tunarudi tena kwa bwana blaze. Sisi mpaka saizi bwana, masuala ya hiyo visa bwana tushakata tamaa, tushapigwa hela. Tunataka sisi tunafanya vipi tunasafiri na pasipoti hizi bila visa, sio tunatoka kaburu. Sikizeni. Kwanza hata vimejitahidi ninyi kupata pasipoti kubwa. Pasipoti kubwa ile dili. Watoto kibao wanasafiri hawana pasipoti, wanatumia ndogo na ndogo hizi inaishia hapo Msumbiji, Malawi. Hii yenyewe kule ndani ni kitambulisho tosha. Kwa hiyo ameshapata hiyo kubwa, hata kama mna visa, hiyo babu kubwa, kwa sababu kuna nchi zingine ndio mwingie, mkina pasipoti kubwa, hata kama mna visa poa. Ndio afadhali. Kwa hiyo hapo wenyewe fresh. Sasa tutabaki sasa tunafanya mpango sasa, mnaweza kusafiri vipi sasa na hizo pasipoti zenu kubwa mpaka kufika kwa Madiba. Kwa ya hiyo ndio nataka sisi. Sasa tukutane kesho sehemu fulani ili tupange tambala. Poa. Tukakutana sehemu fulani hivi, Papa Karume kwa sehemu fulani tukakutana pale. Naona bwana. Jombe naye nakumbuka alikuwa peace sana na mambo mengi sana kwa sababu hivi. Lakini sasa sikizeni, kuna watu wawili wameongezeka hapa. Huyu mmoja pia ni mjomba wangu, huyu mwingine mshikaji wake mjomba wangu. Huyu mmoja kuitwa Chinga Boy huyo, Andrea huyo. Na askari mwingine anaitwa Hasani. Hasani Abacha. Peace and love, wanangu wote hao. Kwa hiyo sasa hawa wakawa wawili na sisi tukawa wawili, tuko mtu nne. Ama sasa sikizeni, naona jeshi watu wanne, ndio jeshi. Yaani hapo ngumi jiwe, ngumi kitasa, ngumi ile mpango mzima hapo ndio mnakuwa fresh. Kwa hiyo sasa nyinyi watu wanne mkae sasa mwangalie. Kumbuka sina passport kubwa. Wale jamaa wakiangalia mziki wa passport kubwa ambao kuipata itakuwa kazi nyingine. Alafu kidogo kipato chake kimepungua. Ikaonekana kwamba wale wataondoka na passport ndogo zile temporary zile ambazo zikimbilikile kwa sura kimoja vile sura ngapi unatoa pale wanapata, lakini hizi zilikuwa na nchi zake la kwenda.
Makaratasi ya
Naona bwana Malawi, Mozambiki, baadhi nchi zingine kwa wataki wanataka zile kubwa.
ile inaishia Mozambiki tu.
Lakini poa kwa sababu tulikuwa tayari tushaamua, kuna poa tunajua sisi kwenda. Kwa hiyo kupatikana majeshi wawili, wajeshi wa makamanda wawili na sisi wawili. Sisi tuna passport kubwa na wana passport ndogo, lakini kitu chetu kimoja. Tukakaa pale meeting, tuanze safari. Tunafanyaje jamani? Sikizeni. Hapa kuna magari ya kutoka moja kwa moja mpaka Malawi, Lilongwe Malawi. Kumbuka kipindi kile kwa 130,000. Mtakata tiketi mpaka Malawi. Mwenye passport kubwa nyinyi mnaingia fresh, passport ndogo Malawi haina shida. Mkifika pale mnagonga tap boda pale. Mkishagonga pale mnaingia Malawi. Mkitoka Malawi mtaenda moja kwa moja mpaka boda moja. Dezo kama sikosei ile pale Malawi na Maputo pale. Pale mtagonga mtaingia Maputo. Maputo wana shida passport zenu. Zilonga pesa mnayo na kila kitu. Ni mtaenda mpaka sasa mji mkuu Maputo. Hiyo Mozambiki mtaingia mpaka Maputo. Mkishafika Maputo hapo kuna njia mbili.
Kuna njia ya kuruka Nyenge huko Sangalasia whatever, huko ndo kuna ukabaji, huko kuna ujambazi mkubwa sana. Lakini ninyi wenye passport kubwa, kuna njia nyingine mtaingia moja kwa moja Swaziland kwa mfalme Mswati huko. Kwa sababu mna passport kubwa pale, hata kama mna visa nyinyi mkiwa passport kubwa mnaweza mkaingia entry pale.
La maasha hiyo.
Mkishaingia pale haina shida, ndio mtaenda mpaka boda mwisho wa South Africa. Naona bwana, na Swaziland pale haina shida tena. Hapo nyinyi mtafanya mpango pale, mtafuna magari, mtaruka pande wa pili, mkifika pande wa pili huko mbele mtajua jinsi gani ya kujiongeza.
Ngoja kwanza. Ya, kwa hiyo mkaamua njia best way mkaona mpite wapi La Masha.
Na hiyo ni njia ambayo mshauri wetu ambayo mjomba wetu Hasani AKK Manunga tansikia kwa likubalia na yuko hapa Dar es Salaam anaishi fresh, hana shida. Mjomba wangu ana baya, yeye sema ana baya.
Ana baya.
Kwa hiyo ndio sasa yeye sasa yule wa kwanza tushamaliza naye mjomba wetu Hasani yule wa Manyamala. Yeye alikuwa ndo katika ile document na kila kitu kutuombea dua. Sasa swala pili kwa sababu hajasafiri ndo akatochia mjomba wetu Manunga huyo. Sasa yeye ndo anatupa hizo process za safari na kwa vipi zile. Kwa hiyo akatuambia ni msikonde, msijali, kwanza muwe na umoja, mshikamane, alafu msiwe na wasiwasi, muwe strong sana. Kuna vitu vingi sana barabarani lakini muwe strong sana. Kwa hiyo nyinyi mtasafiri hapa mpaka Lilongwe, Lilongwe mtaingia Maputo, Maputo hapo. Hapo sasa mtaangalia jinsi gani mtafanya. Naona bwana, kama mtagawanyika hapo, mtaingia huku fresh, kama mtaingia wote, lakini sio mna pesa kidogo, sio mbaya. Cha msingi pesa unapigilia tu mbali.
Mtachezesha.
Unapigia pesa mbali, unakuwa na dola kidogo, unakuwa na reni kidogo, na shilingi kutokea hapa mpaka Malawi na kila kitu. Vitu vingine mbele mbele kwa ina shida. Kwa hiyo mkitumia njia hii nafikiri itakuwa njia best zaidi kuliko njia zingine zote. Nafikiri mtafika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tuna shida. Sasa tunafanyaje? Hasa cha kwanza msiwe mizigo mingi sana. Mizigo pia inacholesha kwa sababu ni wageni. Ukiwa na mizigo mingi sana mtapa machansi hata watu hapo njiani hawa mafikizoro wageni hao na wanakuja, kwa hiyo wanaweza kama, kwa hiyo mizigo ya chama sema baharia. Da kipindi ndo tunapamba na viatu vya kwenda na majinsi ya kwenda na mashati ya kwenda. Piga sasa tunaviacha hivi hapa hivi. Sio kweli. Ona bwana, nafanyaje sasa hapa? Siku moja sikizeni bwana, asi bwana. Hapa cha msingi hizi nguo tuzibebe. Tuzibebe alafu tukifika mbele mbele huko tukicheta kwa mara mara huko mbele mbele huko tunazivaa zote, kabati mwili inaitwa kabati mwili. Kwa kama mashati matatu kama mfano simu ngapi yani kabati mwili ukivua baadaye hizi zitasaidia tu vipi nguo kama hizi kweli kweli na midundo tunaibeba hii inaenda kuuza mbele. Kipindi kwa Maputo ukifika na vitu I say kama mfalme, nchi ilikuwa ile na pesa alafu wana vitu, nchi na njaa kweli kweli.
Watu wanakugombania.
Kwa hiyo watu keleni nini nini kacha kacha hapo unauza tena kwa bei unataka wewe. Yaani watu wana hela za kununua hawana Maputo miaka hiyo. Unaona bwana. Kweli poa, tukapanga ndambaga tukakamilika fresh. Jumba yendo pa Shinga Boy hapa atakuwa nisikia kwa Cape Town pale ametulia juu top deck pale. Katulia kimya mnyamwezi ana no ana baya la mdogo wangu pale Shinga Boy hapo.
Au sio?
Huko na jomba Hasani Abacha mwenyewe katulia naye yupo Kapa mpaka sasa yupo Kapa katulia pale fresh. Poa jamani nakuaje poa poa fresh. Tukaenda kwa mjomba wetu tukaenda kuchukua blessing pale. Nafikiri tukaswali usiku laka mbili pale. Tukaamka usiku tukaswali laka mbili. Mwenyezi Mungu atufungulie njia twende kwa salama turudi kwa salama. Maana ndo tunaiacha. Na kwa nafikiri kwa 2003 hiyo. Mwezi Disemba ile pale. Poa. Basi siku katimia, siku kafika, tukaenda tukakata tiketi wote pale. Ona bwana, ngoma mziki wapi? Lilongwe Malawi, 130,000. Takwa nakumbuka ile gari. Poa, tukakata tiketi ya kila kitu, tukalala Mwananyamala. Tukalala Mwananyamala pale kwa mjomba, siku tukaamka tukapiga laka mbili pale fresh. Ona bwana, asubuhi saa 12 tukadamka wote, jamaa akatusingiza mpaka pale Kariakoo, tukaingia kwenye gari pale. Safari inaanza kutoka Dar es Salaam kwenda Lilongwe, safari kwenda South Africa. Sikumbuka hapo tuna passport zetu hazina chochote plan. Na wale pale mpaka hao hawana chochote.
Plane.
Lakini tumesha change, nakumbuka kuna dola, siku kuna dola Mnyamwezi mpigilia mchana kipindi mchana nguo afu naingiza mpaka huko nyuma. Unaona bwana, na hapo na shilingi. Yaani kwa kweli hatukusafiri kinyonge, sema tu documents zetu haribu, tukusafiri kinyonge. Naona bwana, tushapata mikote njiani. Bwana inatakiwa hivi, pesa msitoe hivi kwa sababu sometimes pesa sometimes hiyo nimeona hata safari na safari hapo Tunduma watu wanapigwa sana pesa kwa sababu haujui thamani ya pesa, unaona bwana. Kwa hiyo tushapewa vitu vyote, lendi, nipigilia kila kitu. Kwa hiyo tuko full, tushapata hiyo darasa kwa mwezi wiki mzima hiyo.
Wiki nzima hiyo.
Naona bwana, tukifanya biashara jioni tutapata na hii niliona mimi baada ya kurudi pia watu walinifuata, wanataka darasa. Yaani kama watu kwenda watu wajifunza. Kuna watu wengine bro, wajifunza mpaka Kizulu wako hapa. Kuna tongo moja kwa Mwananyamala hapa anaongea Kizulu rafiki kasafiri. Yote madarasa. Yaani kipindi kile kwa kabla ya kusafiri lazima mtafute baharia kwanza, akupe mizungu na njia na taratibu, mtu ambaye amesafiri. Na ukiwepo nyumbani kwako kuna akauki, watu wanakuja pale. Bwana uko vipi bwana?
Anakuelezea tu.
Kwa hiyo nafikiri sisi tukipata darasa wiki mzima. Unaona bwana, jinsi gani ya kusafiri mpaka kufika hapo. Kwa hiyo nafikiri tukaamka asubuhi mapema, tukaenda pale, tukapanda hizo gari za Takwa. Sasa kitu kimoja ambacho kipo, stress ya safari inaanza.
Unaondoka nyumbani unaenda sehemu ambapo hukujui.
Ujuu.
Utapokelewa vipi, utaishi vipi, utafika salama. Hukujui. Ndugu yangu nakwambia mimi natoka na safari tu, safari yetu tutumia kama wiki moja na wiki mbili. Hatukula kitu, maji tu. Chakula kipandi. Unajua chakula kipandi, yaani mtoto ndio umeshiba tu kidogo, kumbe una njaa lakini ile wasiwasi kwa mwingi sana.
Wasiwasi wa safari.
Huwezi kupata nafasi ya kula, yani itakuwa kipandi. Hujui unafika vipi, unaenda vipi, na kipindi hiko safari na kweli. Kama si hao nakabwa na uliwa ni kawaida, machafuko sima, yani sio poa yani. Kwa hiyo basi tukaenda pale tukachukua gari pale, tunaiona kabisa ile Ubungo naiacha ile Ubungo ti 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 ti. Tunasafiri sasa, tuko mtu kimya, kuu tumekasirika, nyuma tumenuna. Tumepata darasa, tumejua kila kitu na kisa asili kwamba tunaenda wapi, tunafika vipi. Na hiyo ndugu yangu Suma hakutaka kumpigia simu kaka yake. Amesema brother, mimi napanga kuja South Africa. Ah, ndugu yangu bwana sikiliza, mimi sikukata tamaa leo, lakini kuna bwana mambo yenyewe sio poa, lakini sasa bwana msi no. Kwa kama ukija poa, kama utakubakia hapo, lakini bwana kuna mambo sio mambo, lakini poa tu. Yaani nakumbuka zungumza vitu ambavyo vya point kwamba siwezi kuzuia. Mwanaume mpambanaji umeamua mwenyewe. Alright. Kwa hiyo ningekuzuia kwa kama sio kweli. Mimi kwa baharia wote kumkatashia tamaa mwenzako, never give up. Njoo utaona mwenyewe kwa. Kwa hiyo mimi sikwambe uje na sikwambe usije. Angalia mwenye akili, mimi niko napambana kile maisha songa mbele. Kwa hiyo ndugu wangu vitu vilikuwa ndio hivyo hivyo poa. Kwa hiyo akasema bwana sikiliza, huyu mtu tusimpigie simu, tusimpigie simu.
Simu.
Huyu mtu tunampigia simu tayari ukishafika Johannesburg.
Shaingia.
Tunampigia baada ya tushafika. Kiasi kwamba tukiwa mbali bwana msije maisha magumu, atakusha tamaa huyu hapa. Kwa hiyo tumpigie simu tukiwa ndani ya South Africa mwenyewe tunaona hivi si ndugu yake, damu yake, na kweli yeye mamake mmoja. Kwa hawezi kunibwaga huyu mtu. Kwa hiyo hapa tunaondoka siki ninja. Tukifika pale ndo tunapiga simu. Poa. Hamna noma. Fresh tufanye, tukaandika andika namba ya simu, tukapigilia nini, namba kibao za nyumbani kila kitu nini. Yaani tumejihami kwamba hata tukikamatwa nini au tukika bahati mbaya basi mtu ajue aanzie hapa malize wapi.
Inaitwa backup hiyo.
Kwa nafikiri na tukaondoka pale na takwa ile pale boda hapa, fika boda pale tukagonga hapa tukaingia. Unaona bwana. Sasa tukaondoka mpaka Lilongwe. Ugeni bwana, ugeni tu bwana. Ugeni bwana ni popote sababu utakuwa mgeni. Pale Lilongwe tushashuka kila kitu fresh. Nakumbuka tulifika kwenye saa 7 saa 8 hivi. Pale ilibidi sisi tutafute magari au tulale asubuhi tupate gari ya kwenda boda. Dezo kama sikosei, ya Dezo. No, boda hapo inaitwa Dezo pale.
Tete tete iko ndani ya.
Tete iko ndani ya Maputo pale. Ile Dezo bwana unavuka hapo ndo unatafuta Tete pale. Kwa hiyo sisi hapa tujui, alafu tushapagaa, sisi tunataka safari, mambo kulala, sisi kama tuchanganya, sisi tuvogesta kila kitu. Bwana pale tukakodi taxi hizi ndogo ndogo. Kumbe safari hiyo kutoka hapa karibu mpaka Morogoro ni mbali. Unaona sasa huwezi kukodi taxi ya ndani hapa na Morogoro, lazima tupigwe. Tukapigwa hela hapa, sisi tuko na poa tu. Makwacha kwacha ya Malawi ile pale. Baadaye sasa tulia miaka mbele mbele bwana tulipigwa karibu laki na kitu cha Tanzania. Hela nyingi hapo kila mtu hiyo. Lakini sasa pesa tulikuwa nayo. Ah, mna shida tutapelekeni. Mnataka wapi bora? Yaani sisi tumechukulia kama karibu karibu, kumbe ni mbali. Huko ni taxi mita, kibini taxi mita boda boda hamna wala bajaji. Kutoka Dar es Salaam Morogoro mbali mtu ampa shilingi ngapi?
Sio mchezo.
Kwa akajua wageni washaingia hii neema. Bado tukapigwa pale kwacha zile kama mzigo huo si hatuna noma, hela ipo.
Mzigo.
Yaani sisi kipindi ambacho tusafiri nashukuru sana, tulikuwa shida shida ipo. Hatujasafiri kama wengine wengine tabu tabu, sio TV ya Mpemba, sio nini, sio kutoka kata zile. Baadaye bwana tumepigwa lakini poa ishatoka. Laki na kitu afikia. Kabla kashukua lakini siku ile kazi kwa mzuri ndio taxi. Katutia kwenye gari dogo. Twendeni, document zipo fresh. Kweli puka. Kipindi kile kumbuka Malawi, kitu ambacho nilikuwa nimekiona Malawi na barabara nzuri sana, lami ya usafi. Alafu kwa green December nafikiri mahindi mengi sana. Naona bwana, alafu nafikiri sasa yes, ya Malawi kipindi kile uchumi nafikiri kwa mzuri pale.
Malawi chakula pale safi.
Green moja safi sana, barabara imetulia lami na magani. Alafu nakumbuka kulikuwa na Azam pale mmeka lile duli lake kubwa lile la unga au si mwanangu Alikuwa fikiri kwa mashine zake kule. Ah, kaangalia juu mtoto ndo natalii. Bwana wenzetu wa kwa tukasafiri kweli kweli parefu. Tukalia mpaka giza giza naingia ile masaka matatu manne hivyo, mwendo mkubwa parefu sana. Tukafika boda T. Fika boda pale fresh. Sasa nafikiri kutokuelewa, ugeni ni ugeni. Tuna dokumenti zetu imekaa vizuri. Baada ya kwenda kugonga tunazikanyagia. Yaani tunazificha, tutatupita njia ya panya. Unaona ndugu yangu vitu ambavyo vingi havieleweki, but ni ugeni, lakini baadaye tulijua. Bwana na jamaa tukakuta pale watu wanavusha watu, wana baskeli. Msiende, hamna pocket money huko. Mtaulizwa pocket money kila kitu au sio bwana, msiende. Kama vipi kuna njia popo popo ndio pili.
Tuna document halali, tunaondoa kuspia mihuri, wakati bonge la mistake. Kwa sababu mbele ya siku watu wataangalia angalia muhuri ile pale. Otherwise pale ni hela nyingine.
Mm.
Ah, hey, poa, ameona fresh mimi. Kwa jamaa wale wakachukua tukawapa sio kwa chamia. I don't know, a long time, forget it.
Mm.
Kwa hapa pale papa papa. Wana basikeli zao zile, lakini nashukuru sio wakorofi, sio wezi, ni shughuli zao.
Mm.
Wakatupakia tunaikwepa ile boda. Najua ukisha boda kule kama boda zingine hazina ulinzi mkubwa sana.
Mm.
Tunaikwepa na boda boda mashambani mashambani, tunaingia upande wa pili. Kwa hiyo tukafanikiwa tukawapa kwa cha 100 100 sio. Naona bwana, upande wa pili tumeingia. Tuna document halali tena kama sisi tuna passport kubwa. Yaani baada ya kugongesha mihuri hatujui.
Ah.
Bwana wote kapushi madola mna wanakutisha dola nazo nyinyi. Dola bwana poa. Piteni huku msikonde. Tukapita mpaka upande wa pili bwana. Fika upande wa pili kuna magari sasa ndio kwenda huko dezo hizo.
Ah.
Na Tete.
Tete.
Naona kuna gari pale hivi liko pale hivi pika pika hapo ni hivi poa ingieni. Kaingia pale pesa sikumbuki. Lakini sina kati kipindi kile wana milioni 100.
Ah. Mimi nililipa kama nani 1000 hivi na mitikashi 1000 kutoka Tete, kutoka pale kwenda Tete.
Ndio kipindi kile wana hela yao nyingi, wana milioni milioni zile 40,000, si milioni 40, si zao zile za ajabu ajabu. Na sasa hapo ndo tayari ndio kishakata. Sio kiambiwa si na ile tulichange kabisa.
Ah.
Tuna mitikasi ile kwa mitikashi ile pale tunayo.
Ah. Ah.
Huku tuna rendi tunazo kabisa, tuna Mnyamwezi dola tumpigilia.
Ndio.
Shilingi ya Tanzania tulimalizia pale Malawi pale.
Malawi.
Tiba tumaliza pale fresh, pesa tunayo. Kwa hiyo shilingi ngapi? Tukampiga kalkuleta pale, tunalipa pale. Na bahati nzuri baada ya kufika pale boda, baada ya kuvuka upande wa pili, baada ya kuvusha jamaa, tukuta kitu kama mnada. Afu kwa vitu vingi kacha kacha pale, tukatoa toa pale maviatu kweli tuliuza pale, tukapata ile kibao pale mela yao sijui. Tukauza uza, ah bwana, bado tumechukua vitu vingi mshikaji.
Ah.
Kile watu wanakuja bwana, nataka hii shilingi ngapi cash, unakata, unaela kibao. Kwa tukauza ile pesa ndio katusaidia tukalipa sasa gari kutoka pale sasa kwenda Maputo.
Ah. Ah.
Hiyo Maputo.
Mm.
Hapo kwanza Tete. Afu Tete hapa tunapata gari kwenda Maputo. Kwa tukajitia kwenye gari pale, ndio giza giza limeingia. Nafikiri parefu nako pale, parefu kidogo. Mpaka usiku tunafika hapo Tete. Fika pale Tete pale, naona bwana. Pale tunakuta magari ya kwenda wapi? Maputo. Magari marefu, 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 makubwa makubwa basi pale.
Mm.
Shilingi ngapi? Sijui 40,000, sijui gari milioni 40, sijui kwa kweli pesa zao. Nishasahau. Pesa zao za ajabu ajabu. Lakini sasa nasikia uchumi wao mzuri. Wana pesa yao kidogo imesimama, afu ina nguvu, iko strong.
Iko strong. Mm.
Sasa tuna shida ile nayo. Bebe gani milioni ngapi kwa tunalipa, tukalipa tukakata tiketi wote wanne fresh tumetulia. Kitu kile ambayo sisahau ambayo imenitia sana majonzi, nafikiri kama ningekuwa na pesa ninge sort out. Kuna mtu mmoja baharia sometime naye kafika pale kastaki, hela hana kusonga mbele. Kaingia chini ile gari chini kuna kwa tairi kule kwenye chassis kule.
Mm.
Kajifinya yule kaingia katulia kama nyoka mshikaji wa gari ndo kasubuhi alfajiri, mpaka sisi tuliingia usiku pale. Hela hana.
Mm.
Kaingia katulia kule chini ya chassis.
Mbongo.
Huyo mbongo huyo baharia chawa huyo.
Ah.
Hana kitu, hana sadaka, anasafiri tu. Na hiyo ndio kitu ambacho ni watu nilikuta wengi sana.
Ah.
Na hiyo kama ushasikia sura watu wanaliwa na simba, wanafanya vibarua, watu wanaiba huko.
Ah.
Sometimes ikifika tu yani Tanzania ukishafika Maputo pale, aisee unapewa kwenda hata msikitini au hata kwenye hospitali.
Ah.
Kwa sababu kumweka ndani kulala, yaani sio dhamira yake, lakini mtu kisha stuck anafanya nini? Anajua chochote lazima aibe, chochote achukue, mradi akauze apate kusonga mbele.
Ah.
Kwa hiyo kama tuogopa sana. Wale watu walikuwa staarabu, lakini ile speed ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa kubwa sana mpaka sasa watu wanatuogopa Tanzania.
Mm.
Ah, Matanzania, Tanzania. No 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 no. Kama mchana afu jamaa English walikuwa hajui English, Kiswahili hajui. Wanaongea kilugha chao, lakini hapo ni ishara ishara.
Ah. Portugizi tu hapo.
Na sisi tunapiga Kiingereza chetu safi, lakini sasa hatuelewi. Na afu ukiongea Kiingereza, unaona vipi wewe? Wana kustuka au mgeni. Askari wanapita usiku, documento documento documento. Asiona sasa tunatoa tu gamba letu passport.
Ah.
Ah, ukiangalia passport kubwa naogopa. Wanastuka, haya jamaa wamejipanga. Unaona bwana. Kwa hiyo jamaa aliingia kule chini, hatukujua maskini ya Mungu, gari kaanza safari. Ilikuwa alfajiri imeondoka mpaka katikati. Kipindi kile maskini kweli Maputo, kupita ile njia Msumbiji ile pale, vijiji vimechoka.
Ah.
Vijiji vimechoka, yani watu wenyewe sema hapo ya umaskini umeingia. Unaona bwana. Kwa hiyo nikifika sehemu nasimama kidogo, nini break, na kunywa maji nini, kunywa magari. Sasa katika kutoka ile asubuhi alfajiri ile mpaka saa 3 saa 4 tukafika kijiji fulani, gari kasimama kama kawaida, wafanya biashara wadogo wanakuja watu. Sasa yule mtu bahati mbaya yake shati linaning'inia chini.
Mm.
Kwa hiyo katika kukagua kagua kule tena nafikiri watu wa matunda, naona kishati kama huyu mtu
Aya.
unaona bwana, baharia tayari konda kukashuka kuangalia, bwana mtu angalia kumchomoa pale, da bongo ndugu yetu. Ah, vipi jamaa, mimi ndio hii sina kitu. Sasa kwani usituambie mshikaji wangu?
Na kipindi kile watu wamekuwa msubiri na lomba kweli najua.
Mm.
Basi bwana mtu aliachwa pale. Mimi iliniuma sana, yeye iliniuma sana.
Hawajamkanyaga kidogo kumpiga piga.
Hata hajampiga sana bwana, sasa wewe safari yako imeisha hapa. Yaani katoka huko kaishiwa kijijini hapo, ana mbele ya nyuma. Iliniuma sana roho. Lakini sasa mimi napiga mahesabu, okay, it's fine.
Hujui unafikaje.
Nitamsaidia huyu mtu. Lakini mbele na kwenda mimi sikujui. Nachochanganyikiwa najua. Hatujui tena na kikubwa sana ni pesa. Tunaweza kumlipia yule mtu. Lakini sasa yule mtu sisi tunaenda vipi hatujui kumbe na kwa vipi, maskini ya Mungu. Kwa hapo kwa pale kila mtu sometime unakuwa ushachanganyikiwa.
Mm.
Yule jamaa hajampiga wa nini ikabidi aachwe pale kijijini. Ah, sijui mtu ameishi vipi pale kijijini, maskini ya Mungu. Lakini nafikiri story ambazo zapata pata baada ya kufika kula kila kitu, wanalima vibarua, wanapata kazi, wanalima kila kitu, wanachanga changa pale, sometimes wanapata mazao na kila kitu, wanasonga. Watu wengi sana walikuwa wanasafiri kwa mtindo huo. Kwa hiyo wale watu wale pamoja yote, lakini pia nao wanafili huruma.
Mm.
Ah, kwa tumpokee huyu mtu. Nasikia wakampa vibarua barua kalima lima, baada ya muda sasa unakaa sana miezi miwili mitatu unachanga hela.
Unachelewa eh.
Kwa hiyo nafikiri alipata vibarua barua na kila kitu pale, baadaye hapo anasogea mbele. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile watu wengi ambao walikuwa wanasafiri kwa njia hiyo miezi 6. Yaani kutoka Dar es Salaam hapo mpaka Maputo miezi 6.
Wewe sita.
Hujafika Ikaburu hapo.
Ushalima sana mashamba hapo kati ya.
Ushalima sana mashamba katikati hapo, unaona bwana. Ushachukua sana vya watu wenyewe nasikia. Lakini sisi Mungu ametusimamia sana tukupata tabu yuko yetu safiri kwa sababu kubwa sana pesa, safari pesa ndugu yangu.
Mzigo, safari pesa.
Bila pesa kitu kinanyoka ndugu yangu. Unaona bwana.
Ah, bwana noma sana. Mimi sasa nataka nijue pale hatua zote ulizopitia na nini, kipi hasa ambacho ulijifunza yani kwa ili kwamba hata mtu mwingine ambaye anasafiri anapitia njia hiyo aweze kujifunza kupitia stori yako wewe.
Zamani ilikuwa ngumu. Vijana wengi sana walikuwa hawana kipato. Na inafikiri si wengi wasafiri kipindi kile ida saa 7 ishamaliza kazi shule, huna tena mambo kusoma, una nini kipato mtaani, street street. Hata sasa hivi street wengi ndio wasafiri.
Ah.
Sasa Tanzania kwetu pamefunguka ndugu yangu. Kazi zipo.
Mm.
Kazi zipo, ukisoma kila kitu, biashara imefunguka na kila kitu, mambo yanaenda. Kwa kipindi kile kwa ngumu sana mtu kumshauri kwamba bwana 1 2 3, kwa sababu mara nyingi mawazo yale pale mtu anakuja kichwani mwake.
Ah. Mm.
Kwa sasa hivi hakuna haja kufanya hivyo. Sasa tafuta pesa. Nenda safiri katika njia ambayo imenyooka. Passport zinatoka, hazina mambo mengi sana. NIDA inapatikana, unapata pasipoti milioni 1.5, milioni 2 sasa kawaida Dar es Salaam Tanzania hapa. Utaenda Uturuki, utaenda wapi, Spain, na kila kitu utaomba visa, kushindikana vile. Sasa Afrika ndo kabisa huna haja kujitesa tena. Passport yako tu, tafuta akiba, pocket money yako, kama na yani usafiri njia zile za ajabu ajabu kabisa una kitu, kwa sababu sometimes unaweza kutakuta hata hii kipindi cha baada ya passport zimetoka na kila kitu, tunapitia njia ya Zimbabwe, utakuta mtu mwingine hana kitu, ila kula tabu. Yaani sasa hii usafiri ni mambo ya kizamani, baharia deki la ninginia, hapana.
Anaenda huko analialia.
Kama unataka kusafiri, sisi hatungashi tamaa. Maisha na kutafuta, maisha ni mwenyewe fikiria mwenyewe na kila kitu, lakini jipange kidogo vizuri.
Mm.
Kuwa na pocket yako money, kuwa na passport yako, tiketi ni wengine hata hela na wewe ule kwa tabu, afika pale anaanza kuomba omba tena. Wewe nini? Watu washachanganyikiwa bwana. Sasa bwana kila mtu anataka hela. Kwa hiyo tafuta hela yako, tafuta vibali vyako, ondoka katafute maisha. Maisha popote. Ndio system ya wanadamu. Sometimes watu wanatoka Marekani wanatafuta maisha Malawi.
Afrika eh.
Utashangaa mbona sasa mtu katoka Marekani kila kitu, afika pale anatusua. Kwa sababu nyingi mgeni hapa ni sehemu na watusua sasa kwa sababu anakuwa na hasira. Unaona bwana, kuliko ambaye mwenyeji. Kwa hiyo hiyo ni kawaida sio wanadamu. Kama unavyoona kutalii tourist, mtu atoka yani ni iko hivyo. Na ndio maana kuna mavisa, kuna nini watu ambao kawaida mtu anapenda kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo sikatishi tamaa watu wasafiri, lakini watumie sana vibali, watumie sana, wajipange vizuri.
Mm.
Hii inasaidia mtu mwenyewe kuwa na uhakika, kwa sababu mwisho wa siku sio kusafiri afu baadaye mambo ya feri. Ufanikishe, Mungu akijalia, uje nyumbani salama kute familia yako.
Mm. Ah, big up sana. Sasa mimi nataka tuendelee na story. Kwa hiyo pale Maputo, mlipofika Maputo ikawaje mkaamua sasa na wale washikaji wawili mliokuwa nao mlikuwa bado mmewabeba mnaenda nao? Nataka nielewe hapo.
Wale washikaji wawili ambao walikuwa na temporary hawakuwa washikaji, kusema familia pia ni washikaji ambao nao tulikuwa wote. Kwa hiyo ni kitu ambacho together unity pale.
Mm.
Tuliingia pale nafikiri alfajiri. Ile gari ilishusha mwanzo mwanzo kwenye mabridge huku ambao amepita njia ile pale. Kumbe mbele mbele yani kama ki location, right? Kule mbele ndo stand yenyewe. Kwa sisi tushuka mwanzo mwanzo, baba pude wakashushusha huko. Kumbe tulikuwa tujafika kule tujui maskini ya Mungu.
Mm.
Alfajiri. Sasa nakuaje jamaa tuombe msaada hapa kwanza pumzike tu calm down. Kesho asubuhi magari.
Mm.
Kwa hiyo tukaenda pale sasa, nyinyi wa Tanzania hapo wasikizeni bwana. Poa, tukakuta mshikaji mmoja pamba ameishi South Africa.
Mm.
Kiingereza anajua, tukaongea naye bwana, sisi wageni.
Mm.
Tumekuja hapa tunasonga mbele. Kwa sababu tulikuwa tunaogopa hata kumwambia mtu mgeni, si akafanya vitu vibaya. Unajua mgeni tunataka kuteka tunajua. Lakini jamaa tukamwangalia tukaona huyu na habari ya mwenzetu hapa.
Ah.
Fungulia bwana, sina wageni bwana, Tanzania kila kitu. Kiingereza alikuwa anaongea Kiingereza vizuri tu.
Mm.
Unaona bwana. Ah, sikilizeni bwana. Hapa kweli mkiambia watoto wengi wengine wanaweza kazingua kamtakeni kama unajua ni mna hela. Kama vipi nini? Lakini sasa nyinyi hamwezi kupokelewa hapa. Watu ndugu yao sharibu sana.
Mm.
Tunaenda pale kuna hospitali pale. Mkalala kwenye mabenchi hospitali mpaka asubuhi mtachukua darasa kusogea Maputo wenyewe pale kuna stendi pale kuna magari kibao ya kwenda Sangasia kwenda wapi mtajua, lakini hapo kwanza tuende kwa sababu kuna Maputo kimilikia askari wengi ya bunduki sasa kamata kamata sana mnafuwa rushwa kwa nyingi sana.
Ah.
Kukamata wenyewe hata kama ukiwa document wataka hela.
Ah.
Tuneni hapa jamaa kwa sababu bwana wageni bwana kesho asubuhi na mambo yao akakuta hapa mlinzi. Hospitali kubwa. Kwa hiyo watakakaa hapo kwenye benchi kesho asubuhi wanaenda pale stendi kutoa ah na shida na shida.
Ah.
Kaeni hapa.
Hapo hamjasema kitu yani, mjaongea chochote.
Na, wapi?
Yaani jamaa anaongea hivyo, nyie amewambia nyinyi nyamazeni kimya.
Yule jamaa bahati nzuri baada ya kuongea naye tukajua ni baharia mwenzetu. Kwa hiyo sana no problem.
Oh.
I also me traveling so I just live lazy my job back. So don't know I know that situation. So I can just out don't worry. Come come guys, come guys, but don't tell anyone about that situation because kuna kama someone wanakuja kumwateke na kila kitu, right? Kwa hiyo just keep quiet.
Mm.
Ni kuna go to talk to like someone there is mlinzi yule pale. Mtaenda kuongea naye pale alafu ni useme kama ni wageni. Ukisema kama wageni pia anaweza kwa sababu Watanzania wanaharibu. Your brothers, they make shit is too much in this area.
Mm.
Because when he came, he took everything, so he scared it. So they also says kwamba jambo lolote itakuwa kidogo hii secret, lakini mtawala pale na shida. Ndo akatangulia yeye akaenda kuongea lugha yake. Unaona bwana. Baadaye wakakubaliana. Poa.
Mm.
Sio alimpoza hela kidogo, maki wanapenda hela jamaa kule, jamaa kila kitu hela.
Sana.
Afuza alitoa nani hela kidogo pale. Ndo njoeni kuna benchi kabla ya kwenda kule. Kaeni hapo mpaka asubuhi mtaenda. Jamaa namkumbuka jamaa peace, yani fresh, yani dakika moja kinyooka tu. Of course dua pia saidia pia sometime.
Mm. Mm.
Tukakaa kwenye benchi pale, sisi tumelala pale ilikuwa 9 10 mpaka benchi, kwa sababu wewe nyumba ya mtu piga hodi hakuelewi. Na tuko naogopa kwenda hata kwenye kama nyumba la lodge kila kitu, kwa sababu mwisho wa siku ndo kama hivyo tena.
Kweli.
Unaona bwana.
Mm.
Kwa hiyo tukakaa pale mpaka asubuhi saa 11, pambazuka pale, taxi Tukamuuliza bwana vipi taxi ya kwenda nani stand mapo, hizo hapo. Tukatoka pale tukapata zile ma taxi yao yale kipindi kile ya pale ndio kule ndio Maputo town. Walikuwa kwa ntamu mpya mpya nyingi sana, kukuta kwa ntamu nyingi sana gari zao pale.
Mm. Bonge la jiji.
Bonge la jiji mabrini. Kipindi kile tunataka barabara zetu hizi hapa. Hapa umetulia. Maputo sio poa.
Maputo sio poa.
Ukiingia kama mamtoni vile, chini ya juu nini au sio mashanga shanga watoto wenyewe mpaka mgongoni wamejaa pale.
Ah.
Alafu kulikuwa kitu ambacho kiona gari zao zi kwa mtamu mpya nyingi sana. Mashurumu ya kumwaga pale au sio bwana. Kwa hiyo tukaenda pale mpaka stendi pale tukashuka. Pale pia tushapata mizungu.
Mm.
Tushapata bwana, hapa kuna taxi mbili. Kuna taxi za ukweli, afu na taxi za wakabaji yani. Watu wa kuchaisa, watu wahuni yani.
Okay.
Kwa hiyo ukijua nyinyi wageni mmeingia pale, ukiwa bahati mbaya ndo waona, afu na wenyewe waongee, wakisijua kwa sababu wakiongea wanaweza kuwataki pale.
Ah.
Mnaweza mkapata taxi kumbe na kukacha, unaenda kuchaisa, unaenda kuchaisa, kuchaiswa kwa boda. Kwenye tulieni, fanyeni vile vile mpate taxi za usahihi.
Ah.
Ziko ambazo za ukweli na zipo ambazo magari. Na ambazo za magari ziko pembeni pembeni kule ambao ukiingia kuna nakaba watu wote mnakungutishwa. Kwa hiyo calm down.
Aya.
Kwa hiyo basi tushapata hiyo feedback kabla tujatoka pale. Kwa kweli tukaa pale, tuko makini, tumetulia pale kila kitu. Sasa mtihani ulikuja. Tulijua kwamba Swaziland unaingia na passport kubwa. Ndugu zetu wa Templari, Swaziland huwezi kuingia. Unaingia vipi Templari na wala ruhusu? Na hii njia kwenda Swaziland, njia bora yao ipo katikati ya mlima, kuna mlima, kuna mlima, ndio kuna geti pale, kuna wanajeshi pale. Shuka moja baada ya mwingine, toa dokumenti.
Mm.
Toa dokumenti na gongewa, unasonga mbele. Mkitoka hapo pointi, yani kuna hakuna kuna kona tena. Sasa wale hawezi kuingia. Wana passport ndogo. Sisi tuna passport kubwa, sisi tunaingia. Tunawacha vipi ndugu zetu hawa? Afu wanetu sasa. Basi kwa jamani, sikizeni. Sisi sote ni wasafiri, sote ni kitu kimoja, lakini kunafika hatua nyingine lazima tuangalie mradi tusonge mbele.
Mm.
Tunawapenda sana. Sisi tuna passport kubwa, sisi lazima tupate gari zetu zile pale za kwenda Swaziland. Nyinyi kwa vipi? Mwanangu sikiliza hapo bwana. Sikiliza, tuna hela. Twende. Twende alafu tutajua jinsi gani ya kumaliza nao wale askari kwa sababu hela ipo, hawa watawapoza tu. Lakini sisi kwenda hiyo Sangalasia huku kumi kumi yusho kwenda tukaba ya magari. Huko kuna mpango, sisi tupige wao, watu twendeni hapo wote.
Mm.
Nyinyi mtaenda sisi tutatuacha pale je kufanya nini? Naona bado wenzetu hamna shida. Najua sometimes jipa maopo yale. Kipindi hiko tayari yale mabegi yale tushachana nayo. Yaani kuingia Maputo pale mabegi tushachana nayo. Asema mimi na t-shirt tatu na mashati kama mawili na koti kubwa.
Ushapigilia tena.
Yaani nionyesha ndio kama kabati hilo. Chini hapa na jeans kama tatu, sio nne na kila maviatu haya nguo tushauza huko Maputo, tushachukua hela. Hapo tuna miela hela tumekula kila kitu tumejipigilia. Kwa kila mtu umevimba na nguo, yaani kabati naomba hizi sasa tuziache. Unaona bwana. Basi Nafikiri tuka kweli jamaa katupa ujasiri, tukakata tiketi watu wote pale. Passport mnazo fresh, tukakata tiketi hasa kutoka Maputo kwenda mji mkuu wa Swaziland, panaitwa Mbabane kama sikosei pale.
Mm. Mm. Babani hapo.
Mbabane yani.
Mm.
Naona bwana. Basi tukakata tiketi pale kila kitu kweli kwa asubuhi mpaka saa 4 saa 6 chuma kanyanyuka. Kufika pale boda tumeshuka, jamani hapo boda mkagonge, tumeshuka. Sasa sisi kama kumbuka tulishafanya mistake, hatukugonga ile boda ya mwanzo.
Mm.
Pale tumejipeleka sasa kichwa kichwa kitu chochote na passport zetu. Na nyinyi mnatoka wapi Tanzania? Where is stamp? Mnatokea wapi? Bwana tumepita boda. Kwa nini hamna muhuri nyinyi? Ah bwana ilikienda kaa pembeni kwanza. Mistake. Yaani hii imetugharimu sasa. Hapa nataka dola 200. Ah, dola 200 ni land kibao kipindi ambayo ya tunda bwana. Ah, kaeni pembeni, haiwezekani. Mingeingia vipi nyinyi katika nchi? Mbona hamna document, hamna document sawa, sababu mbona hamna, hata kama ndio hii mnatumia lakini nataka tu na inter kuingia ndani. Hii ni vipi? Ah, mwanangu bwana mistake tumefanya. Ah, sasa kwa vipi hapa? Pale ndio tuliachana na washikaji wale.
Mm.
Kwa sasa wakaogopa hata kuingia kule ndani kwa sababu kwanza ile hairuhusiwi kwenda kule na kwa vipi hawana stick kama sisi, pale tukaachana pale. Kwa hiyo pale huku na huku tulitoa pale kama sikosa dola 100 100 pale.
Mm.
Mnyamwezi 100 100 pale. Na hao jamaa kabisa akaminya kaingia kwa kwake ile pale. Kapiga papa, nendeni, siku msirudie tena. Mkiingia mkiwa pasipoti msiogope. Hii shomani hii mna hii shomani urembo. Kwanza mkishika na document kubwa kama hii mnaingia, nyinyi ndugu zetu bwana. Unaona bwana.
Mm.
Nasema si pale jamaa sio walitisha mambo nataka shomani dola sio 1000 ngapi ngapi. Kumbe alikuwa anafanya ili wapate biashara wao.
Da.
Kwa hiyo tukalipa ile pesa dola 100 100, hela tunayo kama kwa hela tunayo. Tukaenda na pili paso zenda kuangalia na shina wakatugongea gari pale. Ndugu zetu pale ndo tuachana nao pale. Wao wanasikia baadaye tukutana mbele mbele baada ya miezi mmoja na kila kitu. Walichofanya pale kuta watu kila sehemu kuna mission tano, right? Wakuja watu pale wakawachukua wakawapisha njia panya upande wa pili. Naona bwana wakavusha wakapandisha gari. Walituambia super story baadaye tena. So tukutana tena Cape Town baada ya mwezi mmoja.
Mm. Mhm.
Wakaenda mpaka kwenye hapo na sisi bado kutoka pale kidogo papo tukakuta wanajeshi bwana ametulia. Kwa sababu hawa wamenuna hao. Hawa hata wajeshi wengi, askari wengi wa Swaziland kwa elewa hataki, wanamuogopa mfalme wao.
Swaziland ndo hivyo yani.
Wanasema mfalme anatuangalia atuona. Mfalme Mswati. Wamenuna ametulia. Where is document? Where is document? Sisi tukatoa pale fresh kubwa ile titi. Tumepigwa mpaka kama siku 7 hivi. Kwa sababu kuna wanataka nita siku ngapi? Kama 7 days fine. Okay, it's fine. Wakatupa pop, tukaingia Swaziland upande wa pili fresh. Ndugu zangu wale baadaye tupa story walienda pale. Naona bwana wakavushwa na watu wengine mpaka pale kufika kwenye boda pale nyingine za wanajeshi pale na pale driver pale akampa hela driver naye akaenda kuongea nao kule mjo. Nao walivushwa, lakini tuliachana sana kwa sababu walikuchukua muda mwingi sana.
Walichelewa.
Kwa hiyo sisi tukawa tumesonga mbele kwa wala tufanyeje, tumeachana. Lakini bahati nzuri tukapigana age na kila kitu, pesa kidogo ilikuwa imepungua.
Mm.
Sisi tukachukua mitikashi mishikashi kwa mingi bwana, jamani, ibo hii hapa ongezeni kidogo. Mungu akijaa tuonana.
Mm.
Hapa ni vita, mapambano, right?
Mm.
Tuswa sisi fresh tukuswa, lakini tatizo kuachana. Kwa sababu lazima tufanyie, kwa sababu sisi tuna document fresh, nyinyi mna kwa hiyo, lakini msikate tamaa. Never give up.
Mm.
Kwa tukaachana hapa, tukaongezea mzigo kidogo, mimi na mwanangu Suma tukatangulia.
Okay. Mimi nataka nijue sasa Swaziland mmeingia ndo mara ya kwanza pale. Nayo ulionaje yani kipindi hicho ilikuwaje yani?
Swaziland tumeingia, kila kitu kwetu kwa ni kigeni sana.
Mm.
Ingia pale tukuta mji mkuu wao Mbabane. Msemo kwenye watu wengi sana. Watu wengi plika plika. Alafu baadaye tukamwambia kwamba ikifika saa 1 hapa utashangaa hamna hata nyele. Pana kwa sababu nisema mama kuna mauaji sana sana sana. Alafu nyingine ambacho kwangu mimi kwa kigeni sana, walevi.
Mm. Mm.
Hiyo saa tumeingia pale mchana, hiyo hapo sokoni kila mtu pombe na pombe. Watu wanakunywa sana pombe. Na nafikiri hata katika takwimu hizi ziliingia, jamaa wapiga vinywaji na hata wasiwasi wakwambie. Unaona Swaziland hiyo Mbabane pale.
Swaziland hiyo.
Kwa tuliingia pale sisi, baada ya kuingia pale sisi sasa ukifika sehemu sisi tunataka kulala na ni sisi kusonga mbele tu. Kufika pale bwana basi sisi tunataka South Africa, tunataka boda ya kwenda South Africa.
Mm. Mm.
Unaona bwana. Kuna gari zao ziko zile kubwa kubwa, kipindi kile kwa Iveco zile kubwa kubwa zile.
Mm.
Hapa gari zipo hapa, hapa gari zipo, kuna boda, basi tunaitaka hiyo. Boda yao inaitwaje ile pale? Shasahau na pale boda.
Ya kwenda nani ya kutokea
Kutoka pale Mbabane kwenda Mererani ndio ya kwanza South Africa.
Mererani
Sasa kuna boda yao pale Masamo
Masamo.
ya right, Masamo pale.
Mm.
Kwa hiyo bwana gari hapa ziko hapa bwana, hapa fresh hapo poa. Shilingi ngapi? Pale wanatumia randi ya South Africa, wanatumia na hela ya kwao pale, zinaingiliana pale.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa si shilingi 20, si shilingi 10 vile.
Mm.
Hii sio natoa ni karibu miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo siwezi kukumbuka kila kitu. Miaka 20 mimi safiri miaka mingi sana.
Mm.
Hii 2003 hii shilingi ngapi? 26 eh?
Ah.
Miaka 20 na kitu, na kwa hiyo huwezi kupata memory moja kwa moja. Mimi safiri miaka mingi, mimi bado miaka mingi sana.
Ah.
Kwa hiyo tukapanda zile gari, watu wawili. Sawa jamaa tushaacha. Basi kama kitu naombea dua kila dakika.
Ah.
Tukapanda pale mwanangu Suma mpaka kufika pale boda. Hapo kwa mbali sana. Kama randi 20 ilikuwa.
Mm.
Tukafika sipa tukulala pale. Tukafika pale boda fresh poa. Nyenge ile unaona ile boda ile pale, mbaya bwana tuache mwanzo mwanzo tukashuka pale. Sasa passport hapo tushazoeka mbali, nataka kupigilia. Tumpigilia mbali kwa sababu sasa kazi yake imeisha.
Ah.
Hapo mwanzo uliobaki hapo ni kuruka Nyenge kuingia kwa Kaburu. Ukiangalia kwa mbali taa tuingia saa 12 saa 1 1. Tano zona zile pale. Ngoja mwanangu sasa ile Mandela ile pale. Ile pale Kaburu ile pale. Mji umechangamka, taa nyingi usiku, ingia usiku South Africa inachanganya.
Ah.
Kwa tumefika pale boda fresh, tumesoma mazingira na kila kitu.
Mm. Hapo mtu akikwambia bwana rudi nyumbani inakuwaje hapo?
Ah, sasa hapo kwanza umuelewe, kumuelewa. Huwezi kuelewa, wala hujaingia hata ndani hapo. Huwezi hata kumuelewa mtu.
Eh?
Unaona bwana, kwa tukafika pale boda tukatulia pale. Tukasoma ramani, tukasoma ramani. Mwanangu sikiliza bwana, hapa sasa ndio pale, yani mote humo sisi tunatembea yani na tunajua kila kitu kama tumepita kwa sababu jamaa mjomba wetu katu kila kitu.
Kashawasomesha yani wiki nzima hiyo.
Na jamaa atupa njia huku na chupa huku Sangalasia. Kama Sangalasia msiende ndugu zangu, huko na mpango. Hayo magari haya si ndio papi namba.
Ah.
Kuna magari kweli yamepaki paki mbali na ukiangalia yenyewe ehe, huko ndio kuna kukanyenge unakungutishwa, alafu mbele kwa jamaa akungutishi nje ya ndani ya South Africa, nani ndani ya Maputo mpaka mvuke, kwa sababu hizo kesi zinafika afu hataki mambo.
Sangarasia si ndo katembe katembe huko?
Kwa hiyo hawataki ushahidi, wanamvukisha nyenge, alafu mnachomolewa bunduki, mnakungutishwa kila kitu, dola kila kitu, alafu mnapelekwa kidogo mbele, kuna watu wao, kuna wapi wanawapa chao, alafu ndio mnasa, yani kama ni kukwama, kama matatizo upande wa pili huko hawataki.
Ah. Ah.
Inavyoonyesha kwamba kuna mkakati maalum kwamba hawa watu wasirudi nyuma, wasonge mbele.
Mm.
Sasa unaingia utakamisha mtu una chochote ni hatari. Kwa hiyo wanafanya, lakini huku msiende kwa sababu nyinyi hamjui. Na kweli baada ya kufika pale pale stendi tuliona zile ice zimepaki kwa mbali, tofauti na wale ambao wa ukweli wale.
Mm.
Mpaka afikia angalia sura zile unajua unajua sio wenyewe wajanja wa Kongo pale. Sura hii sio.
Ah.
Dereva kachoka, konda kachoka. Na wenzetu kama kada bunduki ni kama maji ya kunywa tu. Kwa hiyo nasikia jamaa baadaye baada ya kupata story ajaza mle.
Mm.
Somali, nani Bongo nini nini nini. Mkiwa full T mnachaji lao pale kila kitu ni chukua hela nzuri tu.
Mm.
Lakini hawajui kwamba wana hela nyingine imebaki. Kwa hiyo mnaenda mpaka boda, wanafungua nyavu zile, mnavuka pande wa pili, mnachomolewa. Kwa bunduki lala chini wote. Na machimbo yote wewe ushajua sababu shakaba sana moja baada nyingine. Tena ikiwa bahati mbaya sikata nguo zote unachukua zile, unaacha nguo chupi. Unaona bwana, ukishamaliza pale hamwachi usimu kwa nyuma wakati matatizo huko.
Mm. Ah.
Wana kule mbele kuna watu wao. Wale watu wa kule ni wao wakabaji wale kama chama. Wanakuja wanaitia pale.
Wanawaendeleza.
Hii mpaka kumeshavuka vuka mbele, ashukeni hapa. Ti. Biashara imeisha, mkikamatwa au msipokamatwa na kila kitu mtajua wenyewe wanarudi tena. Kwa hiyo nilipata story, lakini mimi sijapitia kwa sababu sipita huko, hatujapitia. Kwa hiyo tupate story.
Mm.
Basi baada ya hapo nafikiri
Nyenge ndo mnaliona nyenge lile pale.
tukafika pale mwanangu pale boda, tuna kila kitu expense kila kitu. Unaona bwana, baada ya kufika pale mwanangu jenge ndio pale. Tuna njaa lakini njaa usikii. Unashuka kibidi jasho na kutoka, baridi ya kijasho natoka.
Mm.
Tunafanyaje hapa bwana, hapa tunavuka nyenge. Sasa hivi mapema. Tusubiri kwanza giza liingie. Unaona bwana, saa moja moja saa mbili mbili fresh, kwa sababu pale boda hii boda yapita magari kuna nyingi, afu kuna nyumba za wanajeshi. Unaona kabisa wanajeshi wa kaburi wakatia kota zake pale. Kwa mbali unaona kabisa wale kota za jeshi wametulia wanatembea tembea pale. Lakini kuna huku nyingi huku nyingi. Wenyewe wanasema baadaye baada ya kujua kwamba kuna wanaingia mashambani wazunguka, lakini sasa sisi hatukujua kumbe tumevuka sana, tumeharakia sana kuvuka pale. Ah, ndugu yangu kilichotokea hapo.
Mm.
Wewe acha mshikaji wangu rafiki yangu.
Noma.
Basi bwana, ndugu mtangazaji, tukakaa pale 12 tumeingia saa moja moja subigiza giza, kipindi kile green, yeye nchi ya Tanzania ni green muda wote ya green sana, mvua inanyesha sana pale.
Mm.
Na ndio maana kilimo cha majani kinakubali sana, green sana pale mahali.
Mm. Ya, da bwana noma sana. Kwa hiyo mmeingia nchi mbichi bado yani kabisa yani. Nataka tu nijue sasa ilikuwaje mapokezi na yani pale kwanza mmevuka vuka vipi ile nyenge kwanza?
Pale bwana tulisubiri mpaka saa giza limeingia saa 1 saa 2. Baada ya saa 1 saa 2 pale kweli tukasogea, tukajipanga na kila kitu, tushapata fiba kila kitu na kila jinsi ya kufanya magani, kwa tukaruka.
Mm.
Sasa kibaya zaidi tuliruka, kumbe tunarukia katika geti la wanajeshi. Yaani ile nyenge unaruka ya kwanza, kumbe ile ya kwanza ilikuwa jirani ya nyumba za jeshi, quarters zile. Kwa hiyo sisi tukifikia pale ndio mpaka wenyewe, kumbe unarukia kwenye ndani ya fence ya nyumba ya jeshi.
Mm. Ya fence za jeshi.
Unaona hiyo hatari hiyo, wafuni usiku. Alafu jamaa wao wanatembea na mitutu, yaani ilikuwa hatari. Sasa Mungu ametunusuru sana. Kwa baada ya kuruka pale kuangalia hivi, kuna kama hii kuangalia nyumba, kuangalia wanajeshi ndo. Sasa kwa sababu Kule ulinzi sio sasa nchi yenyewe kama zinaingiliana. Hawana ulinzi mkubwa sana, wasiwasi sana, kawaida tu Alex na kila kitu kila kitu wasoma. Kwa hiyo hawakuwa katika tension sana. Kisi wenyewe tukashtuka sana, da, hii kimoja cha hatari sana tumekifanya.
Mida gani hiyo ilikuwa?
Hiyo saa 2 na saa 3 kwa saa za pale Swaziland. Tuko na mwanangu bwana, tumeelekea katika fence hii ni hatari. Yaani kama uko na mbwa pale uko nao pale. Basi sasa tufanye nini? Tukaanza tunarudi nyuma sasa. Tuko ndani ya fence tunarudi nyuma, tutazikataa zile kota zile. Papa papa na kwenda unaziacha zile mpaka narudi nyuma. Kuangalia tunaanza tumeziacha ambako mwanangu, sasa hii ndio tushaacha kota za jeshi. Kwa hiyo tukabana hapo. Kwa hiyo cha msingi sasa tuzitambuke, tuzunguke hizi kota ili tupate barabara. Tushapata feedback kwamba baba yuko mbele kule. Kwa tukazunguka usiku titi polini mashambani titi, mvua inanyesha kwamba tumeloa hatujali. Kwa hiyo tunaziacha na sasa zile kota za jeshi tunaziacha papa papa, tunatambuka wale kule kule mashamba yameingiliana kule mpaka upande wa pili, papa ti tumefika kabu kuangalia nukta lami ambayo lami ile barabara ndio imekuja moja mpaka wapi?
Mpaka boda.
Boda. Kwa hiyo tuko upande wa pili. Ah, mwanangu watu tufurahi mshikaji wangu. Tukagonga sana bwana, mwanangu da, mwanangu poa hii hatua nyingine tushaingia hapo nuko yaani hapa hata tukirudi sasa tushaingia kaburu. Hapa mwanangu sasa hapo hapo kubwa mwanangu.
Hali ya hewa mkaionaje kwanza?
Alewa ni mvua ya baridi kali. Sasa kilichosaidia kama tuijua zile nguo zilizovaa nyingi zile ndo kazi kazi. Unaona bwana, kwa hiyo tukafika upande wa pili pale usiku hiyo. Tunafanyaje? Hapa inabidi sisi tulale hapa. Sasa tunalala vipi? Tunalala kwenye mti au kwenye jiwe usitake yani ile kwa sababu sasa pale ndo ukikamatwa ndo unarudishwa. Kwa hiyo tukavuka barabara kidogo upande wa pili kuna bonge la mjiwe kubwa hivi. Alafu na mti mkubwa. Sisi tukakaa pale kwenye mti. Na barabara naona kama kwa mbali pale, hapa tusubiri mpaka asubuhi ili tuanze mishemisha kusafiri. Kweli tukaa mpaka asubuhi mapema fresh, hamna gozigozi wala nini. Unaona bwana. Asubuhi kumekucha, tunaona magari, hey, Melani Melani Melani. Melani mji wa kwanza kutoka ile boda. Melani mji wa kwanza pale wa South Africa pale. Bei gani? Nazo lendi za kutosha pale. Tuzetu pale. Sasa wale watu madada waangalie watu wachangalia ni hela tu. Wajitumaini sana ni nibuka pale vipi? Tuzetu ni kama shilingi 20 30 ya pesa ya kwao pale. Tukajitia mpaka sehemu inaitwa Maryland, tukashuka pale. Unaona walichanganya pale na raia ni kila kitu. Hapo sasa wasiwasi unaanza sasa kuogopa, sasa tukarukiwa hapa na migration. Lakini poa Mungu kuna Mungu na wanadamu. Sio tumeondoka pale saa moja moja mpaka saa 3 sasa tuko pale mji mkubwa pale. Pale
Sasa mimi nataka nikuulize tu, nchi ulikuwa unaionaje yani mnavotoka sasa boda, mnavozidi kusogelea kulipochangamka?
I say kwa kifupi ni happy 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 happy. Yaani kila dakika tushasahau kila kitu, kila kitu tushasahau mambo yote yani hapa ni furaha tu kama tushaingia kaburi.
Mpumalanga hiyo.
Yaani wenyewe pale tunajipanua kabisa kwamba hata kama tukirudishwa tushakanyaga kaburi. Ni furaha mji kila kitu. Afu sasa ile njia zao zile nini vyakula vyao vile maziwa mengi ya kutosha matunda nini. Yaani tupamoja kwamba tunakwenda kazi kazi. Mitaa zile barabara zao kaburi.
Ma apple kama yote ma apple.
Barabara zile hapo mwanangu bwana hapo bwana hii kweli kaburi. Kuna tofauti mkubwa sana ile nchi na nchi zetu zile na magari na magari. Unaona bwana lakini tayari hapo tushaingia kaburi. Kweli bado kufika pale bwana tunakaga Jobe. Ah, Jobe gari zetu hizo kipindi kile sasa ndio zile kombi zile. Ndio gari zao zile 250 kama sikosei ilikuwa ile. Hiyo ndio Mpumalanga kama sikosei wilaya yao ile asubuhi.
Mpumalanga.
Tuna Jobe. Ipo. Tukakata pale hela. Kwa hiyo hapo mchana. Kweli saa 6 yani kwa kweli sisi hatujasafiri kwa tabu tabu hela. Hela ikiwa kitu ya mtafute pesa. Usafiri kwa pesa pote ta. Yaani sisi hatukumeni pesa, tunaomba tufike salama. Unajua tutaipata huko au kwenda.
Naenda.
Tukakata hapa tukaingia kwenye gari bubu mpaka Joburg. Kufika Joburg pale tukafika pale stendi, tumkuta mapimpi kibao pale, kufika pale mgeni tu pisudole. Baada huyo mgeni kaingia. Kwa hiyo tufika hapo bwana sisi tunataka gari kwenda Joburg. Unaona bwana, kwa hiyo tukapata gari pale kwenda Johannesburg, tukaingia pale usiku pale. Kutoka Johannesburg kwenda Cape Town. Tukafika pale nje ya mji pale, kama sasa mwanangu tushafika Cape Town, tumpigie simu ndugu yetu.
Sasa hapo kunajua kuna utamu mwingi sana umetunyima hapo yani, au sio bwana? Johannesburg yenyewe kitendo cha wewe kuanza kuingia Johannesburg kuna utamu mwingi sana hapo unaupata.
Sana.
Lakini sasa kutokana na muda, au sio bwana, na kutokana na time yetu inabidi yani leo inabidi tuipozi hapa yani.
Sana. Yeah man.
Alafu mimi inabidi nikutafute tena kaka tuweze kupiga story vizuri yani.
Yeah man, yeah man, yeah man. Yeah man. Haina shida, haina shida.
Kwa hiyo bwana, salute sana na mimi nasema tu big up sana kwa kuweza kuibuka ndugu yetu, au sio bwana?
Pamoja ndugu yangu. Pamoja, pamoja sana, pamoja sana.
Ya, na kuomba tena bwana tukutane hata ikiwezekana kesho, kesho kutwa au next week kwenye ratiba zako tu.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man.
Karibu sana ili tuweze kumalizia. Kitu tunachoweza kuzungumzia, umeona bwana, usiache kulike, usiache kucomment, usiache kufuatilia vipindi vyetu, au sio bwana? Kama hivi hapa niko na Baharia ambaye ameenda South Africa mara 3, umeona bwana. Ameingia, ametoka, ameingia na kutoka. Umesema kuna safari nyingine ulioenda jamaa alikuwa alikwambiaje?
Ah, bwana mwanangu mimi hapo niachi ndugu yangu. Safari hii niachi kabisa hapo tunaondoka wote hapa. Haiwezekani mwanangu. Yaani hapo kaa, fanya biashara, kula kila kitu na kuja jamani anamaliza kila kitu. Mradi niondoke naye ngombe usikonde mwanangu.
Na amesema na nauli anakulipia na kila kitu yani.
Kila kitu mradi tuondoke ngombe usijali ndugu yangu. Tutakuwa tayari Tutamiti afu tutaondoka wote.
Sasa story kama hiyo, au sio bwana, inakuja. Kwa hiyo usiache kufuatilia episode inayofuata. Na kuonyesha kipindi hichi naitwa EmzonaClassic, wengine wananiita Adam the First Man, wengine wananiita KazikaZi. Salute sana kwa kameramani wangu, au sio bwana, Ali Hongo Mtumbadi yani, au sio bwana. Na Imani Sound pia nayo itakuwa imekaa vizuri yani. Kwa upande wa pili pale namuona Karimu hapo, Karimu Emson naye ana push mambo yake yani. Tunataka hizo shot ziwe vizuri yani.